Watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa mbingu ya Bwana itambusu hii madhabahu na kutakuwa na miujiza na ukombozi usio wa kawaida.
Aha. Aha.
We bless you and we honor your name. Blessed be the ministry of the word. Blessed be the ministry of the power. Blessed be the ministry of the prophecy. Blessed be the ministry of deliverance. Blessed be the ministry of healing. Blessed be the ministry of healing and deliverance and anything that is going to happen on this altar in the mighty name of Jesus. Kubali sadaka zetu ziteremshe mbingu mpya leo. In Jesus' mighty name we pray and we believe.
Amen.
Amen. Mpe Yesu glory nzuri kabisa.
Hallelujah.
Nasema kama inawezekana unganisha mikono yako pamoja, patia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Somebody say, this is my day.
This is my day.
I am receiving my miracle today.
I am receiving my miracle today.
Glory to Jesus.
Amen.
Do you mean what you have said?
Yes.
Unamaanisha vile umesema?
Yeah.
Basi sinipigie nisikie makelele ya watu wa Jehova.
Hallelujah. Amen.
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 Tukiwa hapo, ningependa tumtolee Bwana sadaka zetu za madhabahu. Ni sadaka ambazo huwa tunachochea madhabahu, tunaleta mahitaji yetu kwa madhabahu, tunaunganisha matatizo yote ambayo tuko nayo, tunaiweka kwa madhabahu. Tunasema Bwana, tunaposongesha sadaka zetu kwa madhabahu, basi hizi ni vifungo zile tuko nazo, hii ndio kuonewa tuko nayo, kukataliwa na kusumbuka, ndio tunaleta kwa madhabahu. Ndio nguvu ya Mungu ikishuka katika madhabahu, Mungu atutembelee. Mtu mmoja aseme amina. Mungu hutembea kulingana vile watu wanamuelewa. Kwa hivyo shika sadaka yako ya madhabahu, kimbia hapa, uweke mahali popote katika madhabahu. Kama unatutazama katika social media, basi nafasi yako ndiyo hiyo ya kugusa madhabahu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Fanya hivyo haraka haraka kama unakuja, na Mungu atusaidie sana. Gusa madhabahu, make sure umegusa madhabahu. Wewe ambao uko hapo social media, waona mmeingia kwa fujo sana. Namba yetu ya sadaka watakuwekea tu hapo, hata wameweka hapo juu, ndio hiyo iko hapo juu. Hiyo ndio namba ambayo tunamtolea Bwana sadaka zetu za madhabahu. Sema sadaka za madhabahu katika jina la Yesu. Na pia unapoingia online na kuomba, try to share this broadcast on your timeline and to as many people as possible in different platforms. Mungu akutumia kuwa baraka kwa watu wengi. Kwa hivyo you can share this broadcast to your friends wherever they are in the name of Jesus. Even me, I'm sharing. Hata wale wako hapa church, takupatia ruhusa uingie Facebook dakika moja, ushare kabisa, ushare kwa timeline yako, mtu mwingine abarikiwe kwa sababu yako.
Amen.
Kwa hivyo kama uko hapa na uko na Facebook, unaenda tu kwa Facebook Apostle Meshack Kiilu page ama kwa Apostle Meshack Kiilu account, then una share, unaona nina share. Amen. Basi kama uko hapo nyumbani umetupata katika redio na wewe unataka kushare, basi ita majirani yako, wapigie simu watu wawili, watatu, wanne, ama watumie SMS, waambie Apostle Meshack Kiilu amekuja live katika radio Mang'elete 89.1 FM. Na kwa hivyo tukiwa hapa church, ningependa tujiunganishe na wasikilizaji wetu kwa redio kwa makofi mazuri,
Hallelujah.
vifijo, shangwe na nderemo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you. Baba, tunabariki hizi sadaka, wacha sikuwe ni kama manukato, siteremshe mbingu ya baraka, ishara na maajabu in Jesus mighty name. Amen. Kwa hivyo sasa unaweza ukaketi chini na Mungu akubariki. Ibada ya leo inaitangwa Prophetic Healing and Deliverance Service ambao ni inaitwa PhD. Sema PhD. God bless you so much Faith Mwikali for tuning in, Diana Bat for tuning in. Aha, who else? Ukifika hapo just talk to me, kwa sababu leo ninahubiria watu wote na ninahudumia watu wote.
Amen.
Na kama uko kwa redio na unataka kuwasiliana nasi, namba yetu ya mawasiliano ni 0723 365 099. Talk to us, SMS us, let us know vile unatupata na unatupata ukiwa wapi.
Amen. Amen.
Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hivyo fanya kitu ya kiroho, talk to us, speak to us. Stanley, God bless you for tuning in. And many of you who are coming on board, may the Lord bless you in Jesus' name.
Amen.
Andika mtu yeyote unataka akuja katika programu yako hapo. Amina, anataka kutuona hapo. And God bless you so much, Faith. Sadaka yako ya madhabahu imeingia hapa. Na bila shaka mbingu za Bwana zitakuhudumia.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Basi kabla sijaanza, ningependa kutangaza mkutano mkubwa sana ambao tuko nao next week, Friday, Saturday and Sunday. Inaitwa Operation Break Financial Bondage.
Amen.
Watu wote ambao wamefungiwa kutopata pesa, next Friday, Saturday and Sunday, wote wafike hapa.
Aha. Amen. Amen.
Na kuambia milango yote tutaifungua.
Amen.
Kile kimekataa kuachilia pesa yako tutakizika siku hiyo.
Amen.
Sijasikia ukisema amina nzuri hapo.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Operation Break Financial Bondage.
Amen.
Nataka ufanye hivi. Hii kutoka Friday mpaka Saturday na Sunday.
Amen.
Nataka utafute kuanzia leo, utafute denomination zote za Kenya.
Amen.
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 Denomination zote za Kenya. Denomination ni kama 50, 100, 200, 500, 1000, 5 bob, 10 bob.
500. 1 20.
Bwana hatuendi pamoja.
20 bob.
20 bob, 40 bob, 1 shilling.
Amen.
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 Hizo zote ukuje, tutakuwa tunaomba nazo. Sijakwambia unileteni zako, tutakuwa tukiomba.
Amen.
Unasema kila mahali noti ya 1000 iko ifunguliwe.
Amen.
Noti ya 500 mahali iko ifunguliwe.
Amen.
Noti ya 50 mahali iko ifunguliwe.
Amen.
Nataka ukuwe nazo, ikiwezekana ustepu. Kustepu ni kule kupiga stapler.
Amen.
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 Hata kama hutakuja na hizo coins, kuja na hizo note 50, 100, 200, 500 and 1000. Zote zinakuanga tano na ni dunia mzima. Kila dunia iko na denomination tano.
Amen.
Tumoja aseme amina. Hata America iko hivyo, hata Uganda iko hivyo.
Amina.
Kila dunia iko na 5 denominations za pesa.
Amen.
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 Kwa hivyo tafuta hizo, tutakuwa ni ibada ya kufungua mamilionea.
Amen.
Mimi ninaamini Friday inakuja, Saturday na Sunday, biashara za mtu zitafunguliwa, mali ya mtu itafunguliwa, kazi ya mtu itafunguliwa.
Amen. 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 Amen.
Tukienda kufika Sunday, na usisahau ya kwamba hapo katikati tutakuwa na Holy Communion.
Aha. Amen.
Tutakunywa damu ya Yesu na kukula mwili wa Yesu, kuweka agano katika ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa kimwili.
Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
God bless you so much in Jesus' mighty name. Kwa hivyo don't miss next week, it will be just amazing and something powerful is going to happen in Jesus' name.
Amen. Amen.
Kidogo tu kwa dakika za kuhesabu, I want to speak a very powerful message entitled Victory Over Your Dreams.
Amen.
Ushindi katika ndoto zako.
Amen.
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 Victory. Ushindi katika ndoto zako.
Amen.
Anataka unisikize vizuri because this nimehubiri message nyingi sana.
Uh-huh.
Nafikiri hiyo keyboard kama itakuwa inataka kuzimwa inaweza ikazimwa. It's okay.
Amen.
Kama nimehubiri message nyingi sana tangu nizaliwe.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hiyo environment iko sawa, just ikuwe hivyo sasa. Nimehubiri a lot of messages, but this message I'm around to preach to you today and tomorrow about victory in your dreams is the most important message.
Amen. Amen. Amen.
I know I've preached powerful messages.
Uh-huh.
I preached messages with a lot of revelations, but this is one of the most transforming message I've ever preached.
Amen. Amen. Amen.
Victory in your dreams.
Amen.
Ushindi katika ndoto zako. Kwa hivyo ninakuombea unaponipata, either uko hapa kanisani, either unanipata katika nje ya jengo ya kanisa, ama unanipata kwa redio, kwa social media ama kwa YouTube, anywhere unanipata, na kuomba ukae tayari, maana hii message itakufanya ukombolewe na uinuliwe.
Amen. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Uh-huh. Amen. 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 Amen.
Hapo nyumbani sema amen.
Amen.
Social media sema amina.
Amina.
How to win in your dream world.
Amen.
You need to understand, unastahili kuelewa ya kwamba kila mtu anaota.
Uh-huh.
Kesho nitakuwa nikishughulikia watu 7 ambao wanastahili kufunguliwa katika ndoto.
Amen.
Area 7. Amen.
Amen.
Kila mtu anaota.
Amen.
Kila mtu ni muotaji.
Amen.
Hata wale unasikia wakikwambia sikuota.
Aha.
Hata siku ile utaamuka uwe ni kama haukuota, uliota.
Amen.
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 Ni vizuri uelewe ya kwamba kila mtu huota.
Aha.
Na ni vizuri namba 2 uelewe ya kwamba tuna dunia mbili, si moja, tuna dunia mbili. Na kuna dunia moja ambayo ni photocopy ya the other.
Amen. Amen.
Dunia ya kwanza ni dunia ya kiroho.
Aha.
Na hiyo dunia ndio original.
Amen.
Hii dunia tuko nayo kimwili ni photocopy.
Aha.
Vitu vyote vile unaviona saa hii, kila kitu unakiona katika maisha yako, uamini na usiamini, ama hata usitake kuamini, lazima ujue ya kwamba ulikiota.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Wewe unakaa hapa church, wewe unanisikia kwa redio, wewe unanipata kwa social media.
Aha.
Mahali unanipata hata kama uko nje ya hii kanisa.
Amen.
Vile unapata hii sauti uliota.
Amen.
Hakuna kitu inatendeka kwako bila kuwa uliota.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kuna njia kadhaa za Mungu kuongea.
Aha.
Kuna njia Mungu anatumia kuongea.
Amen.
Number 1, Mungu hutumia malaika.
Amen.
Number 2, Mungu hutumia watumishi wake.
Amen.
Number 3, Mungu hutumia neno lake.
Amen.
Number 4, Mungu hutumia revelation. Na number 5, Mungu anatumia ndoto.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sio watu wengi wanaweza hudumiwa na mtumishi wa Bwana, maana mtu kitambo hudumiwa na mtumishi wa Bwana, you must have a revelation of that man.
Amen.
Sio watu wote neno la Mungu wakiisoma itawasaidia sana vile inastahili kuwasaidia, maana neno la Mungu pia nayo iko na masafa yake.
Aha. Amen.
Ndio maana watu wanakujanga kanisa kufundishwa.
Aha.
Wana Biblia wanaweza kujisomea, lakini wanaenda kufundishwa, maana unaweza kuisoma na ibaki kama CRE.
Aha.
Sio watu wote wana uwezo wa kuona malaika.
Amen.
Kuna watu wako hapa miaka yao yote hawajawahi ona malaika, na malaika hata saa hii wako hapa, wanasimama kila mahali, wamekulinda ukakuja hapa, wamekuondolea vitu kwa njia visilani na hukuwaona. Kwa hivyo si watu wote wana uwezo wa kuona malaika, lazima ufike kiwango fulani.
Amen. Amen.
Sio watu wote wa kupata revelation.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Revelation ni habari ambayo imefichika, lakini watu wote wanaweza wakaota.
Amen. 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 Amen.
Nasema watu wote wanaweza kuota.
Amen.
Kama unaamini sema my Father, my God.
My Father, my God.
Asante kwa kipawa cha ndoto.
Asante kwa kipawa cha ndoto.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo dunia ya ndoto ndio inafanya, ndio inasababisha, ndio inatupatia kile tutakuwa kesho.
Amen.
Kile unaota leo ndio kitakufanya ule utakuwa kesho.
Amen.
Vile uko leo uliota njuzi na njuzi ingine.
Aha.
Ni lazima uelewe ya kwamba hii dunia, all of us we are students.
Amen.
And we have one common classroom.
Amen.
That classroom we call it usingizi.
Amen.
Anytime usiku inaingia, that is a classroom.
Aha. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
The dream is the lecture. The lecture. The dream is the subject.
Aha.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
The Holy Spirit is the lecturer there, is the teacher.
Aha.
Are you understanding somebody?
Yes.
You are the student.
Amen.
All of us, we have a common class. We call that class the class of night.
Amen. Amen.
Anytime we sleep, all of us, we are taken to the school.
Amen.
We go and dream there.
Amen.
There is one subject that is taught there. It is the subject of the dream.
Amen.
The Holy Spirit is the teacher there.
Amen.
He comes to teach us.
Amen.
Then all of us, we are students there.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
Na kwa hivyo kila mtu anastahili kuwa ukilala.
Aha.
Kila siku ukilala unastahili kuwa unalala na kitabu na kalamu hapo kando yako.
Amen.
Ukiamka kabla hujaomba unaandika ndoto zile umeota.
Amen.
Maombi yako yanastahili kuongozwa na ndoto. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amina.
Ustahili kuja hapa unaombaomba ujui unaomba wapi.
Aha.
Unastahili kuwa unaomba kulingana vile uliota.
Amen.
Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Inua mikono yako sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Help me to understand how to have victory in my dreams.
Help me to understand how to have victory in my dream.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Put your hands together for Jesus Christ.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here? Na ndio nimesema nimehubiri message nyingi sana tangu nilipoanza kuhubiri.
Yes.
But this one message can change your story, can change your destiny, can change your life.
Uh-huh. Amen. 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 Amen.
This one message can liberate you from all forces of darkness.
Aha. Amen.
Wherever you are, receive this anointing.
Amen. I receive.
Wherever you are, receive this grace in the name of Jesus.
Amen. I receive. Amen.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Am I helping somebody somewhere?
Yes.
What is a dream? A dream is a divine way of communication between spiritual and physical.
Amen.
And dream is a divine way, ni njia ya kiungu ya kuongelesha, ya kufanya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho siongee.
Amen.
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 Ndoto ndio kitu ambao kinasababisha communication between the spiritual realm and the physical realm.
Amen.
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 From the original world to the fake world.
Amen.
Na nimekuambia kwamba hii dunia tunakaa ni fake.
Amen.
Hii hakuna kitu unaweza badilisha, unaenda kulingana vile uliota. Hakuna kitu unaweza badilisha hii.
Amen.
Lakini ukibadilisha ndoto hii inabadilika.
Amen. Amen.
This world we are is fake world.
Uh-huh.
Hiyo nguo unavaa uliota, kuna wakati uliota umeivaa.
Amen.
Amen. Na ndio saa hii umeivaa.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho is the original world. Na ndio unaona wachawi huwa wana concentrate na ulimwengu wa kiroho.
Amen. Aha.
Mapepo yana concentrate na ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Maana yakiaffect ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili itakuwa affected automatically.
Aha. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo dream is the divine communication between the spiritual world and the physical world.
Amen.
Kama unapokea sema napokea.
Napokea.
Number two, a dream is an advance notice given to a man by God. Is an advance notice. Advance notice given to man by God.
Amen.
Mtu yote huwa anaota, huwa anaambiwa hii ninakupatia information kabla haijatendeka, itakuja kutendeka.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kila kitu, hakuna kitu dunia hii itafanyika kwako bila wewe kujulishwa.
Amen.
Hata watu wale walikufa, hata saa hii wale watu wamezikwa, hata wale walikufa walifahamishwa.
Amen.
Walifahamishwa unakufa, unakufa, amka, unakufa. Hawakujua at the end of it vile ilitendeka kwa ndoto ikatendeka kimwili, because dream is advanced notice.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yes.
I'm teaching a very, very powerful message, how to win in the dream world.
Amen.
Leo na kesho.
Amen.
Nakuambia nikimalizana na wewe, ayayayaya, mbingu za Bwana zitafunguka juu yako.
Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini sema hallelujah.
Hallelujah.
Number three, dream is when your spirit goes out of your body and collects information concerning your life. It's when your spirit goes out of your body.
Amen.
Wakati huwa tunaota, roho yako huwa inatoka, inatoka kwa mwili wako kabisa, inaenda huko nje, inakusanya habari zote zinahusiana na wewe.
Amen.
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 Alafu inakuletea. So dream is when your spirit goes out. Kwa sababu mtu ni limited. Kwa mfano saa hii uko hapa, huwezi kuwa Nairobi ukiwa hapa, huwezi kuwa Mombasa ukiwa hapa, huwezi kujua Amerika ukiwa, huwezi kuwa Amerika ukiwa hapa. Mtu ni limited, maana hii dunia tunakaa ni fake world.
Uh-huh. Amen.
But the real world is the spiritual world, whereby you can sleep, and when you are sleeping, your spirit goes to Nairobi, your spirit goes to Tanzania, your spirit goes to America.
Amen. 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 Amen.
Inaangalia nini umewekewa Amerika, inakuletea, inaanza kukutengenezea njia ya kwenda Amerika.
Amen. Amen. Aha.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Wakati umelala roho yako huwa inatoka. Maybe kama wewe ni binti utakuja kuolewa, inaanza kukutengenezea njia ya ndoa.
Amen. Amen.
Kama wewe ni mtu utakuwa na biashara, inatoka.
Amen.
Inaenda mahali utaweka biashara, inaanza kutengeneza. Kwa hivyo inasoma habari yako alafu inakuletea.
Amen. Amen.
Ndio maana ikimaliza kukuletea, na wewe unastahili kuamuka na unastahili kuandika.
Aha. Amen. Amen.
Kila mtu kuanzia siku ya leo uende pale sokoni ununue kitabu na uwekange hapo nje ya kitanda, kando ya kitanda chako.
Amen. Amen. Aha.
Ukimaliza kuamka hivi, unaandika kile umeota.
Amen. Amen.
Your life will never remain the same again.
Amen.
Ndio Biblia inasema andika maono yako.
Amen.
Ndoto ni maono.
Amen.
Oh my, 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 my.
Amen.
Where are you somebody? Are you catching something here?
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Do something to me today.
Do something to me today.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of
Facebook siwaoni, talk to me, talk to me, talk to me. Where are you? Hey, my God.
Amen.
Oh, anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe, nashiriki na nyinyi hapa kwa redio, anaitwa Ndina. God bless you so much kutufuatilia. Kama uko kwa redio, make sure umetuambia mahali huko ndio tuungane na wewe, maana ujumbe wa leo unabadilisha kila mtu.
Amen.
Ni Jenny kutoka Miamba, nawapata vizuri, tunazidi kubarikiwa pamoja. God bless you Jenny kutoka Miamba.
Amen.
Kama unatupata kwa redio, make sure you talk to us.
Amen.
Hata kwa social media, talk to us.
Amen.
Fanya kitu yako ifike katika hii madhabahu.
Amen.
Maana ujumbe wa leo sio tu wa wale wako hapa church.
Aha.
Unaenda kwa masafa ya watu wote.
Amen.
Watu wote walio tayari wanaenda kubadilishwa na neema.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes Lord.
Si upigie Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
So dream is when your spirit goes out, na ndio maana unaonanga unalala alafu unaota ukiwa mahali fulani.
Amen.
Unaota ukiwa mahali fulani, roho yako imetoka ikaenda ikafanya uchunguzi hapo. Kama ni vitu nzuri ikakuonyesha, kama ni vitu baya ukaanza kuona vitu mbaya mbaya huko.
Amen.
Ndoto ni njicho.
Aha.
Ni njicho huwa inatoka ya kiroho, inaangalia. Inaangalia kama ni mambo mabaya inakuja kutendeka inakuonyesha.
Amen.
Kama ni mambo mazuri inakuja kutendeka inakuonyesha.
Amen.
Kwa hivyo unastahili kuandika mahali, alafu maombi yako yanastahili kuongozwa na ndoto zako.
Amen.
Ndio Paulo anasema ya kwamba ngumi zake hapigi hewa.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
I pray and again I pray.
Amen.
Mbingu za Bwana zikuitike siku ya leo.
Amen.
Kama unaamini sema hallelujah.
Hallelujah.
Definition number 4 ya dreams. Dreams are the prophetic voice handling your past, your present and your future.
Amen.
Ndoto ni sauti ya kiunabii inayoshughulikia maisha yako ya kale, ya sasa na yatakayokuja.
Amen.
Katika ndoto kila mtu amepatiwa uwezo fulani ya kurudi nyuma.
Amen.
Kule ulitoka.
Amen.
Ama hapa tuko, ama kwenda kule hujawahi fika kimwili. Ndio nimekwambia dunia ya kimwili ni fake.
Amen.
Huwezi ukarudi jana na huwezi kwenda kesho, unakaa tu one position leo.
Amen.
Unangojea kesho kesho. Lakini dream is a gift, is a prophetic voice ambayo inakusababisha unaenda jana.
Amen.
Unaangalia nini kilifanyika jana kizuri ama kimbaya.
Aha.
Unaweza ukaota mambo ya leo.
Amen.
Na unaweza ukaota kule unaenda.
Amen.
Ndio maana sometimes unaweza ota ukiwa shuleni kule ulisomea.
Aha.
Unafunguliwa macho, unawaambiwa ya kwamba miaka 20 iliyopita kuna kitu kibaya kilitendeka kwako na kinakuaffect leo.
Amen. Aha. Aha.
Na ni lazima ukishughulikie ndio uendelee mbele.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ama unaota maisha ya kesho.
Aha.
Unaambiwa ya kwamba kuna vitu nzuri inakuja ama kuna vitu mbaya inakuja na ni lazima usiombee.
Aha. Aha. Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Ndoto inaweza ikakuonyesha ukiwa mjamzito wa muujiza.
Amen.
Inakuambia kwamba maybe for example right now you don't even have a car.
Aha.
Alafu unaota ukiendesha gari.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba kuna mimba ya gari iko ndani yako.
Amen.
Na kama vile mama huwa anaenda clinic, anatunzwa na anaangaliwa vizuri, anakula lishe bora, ndio akuje kujifungua sawa sawa.
Aha. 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 Amen.
Unastahili kujiangalia vizuri, ndio ukuje kuzaa baraka yako.
Amen. Amen.
Ni vile sielewi nimetumwa kwa nani, lakini nimekuambia ujumbe wa leo.
Kwangu. Amen.
Na kesho utakuweka anga ingine isiyo ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
So dream is a prophetic voice. It can handle yesterday.
Amen.
It can handle today.
Amen.
It can handle the future.
Amen.
It is a gift, ni kipawa Mungu amekupatia.
Amen.
Unaweza kuwa hauna kuhani, maana hujui mambo ya makuhani.
Aha.
Si watu wote, hata si Wakristo wote wamefundishwa kuwa na kuhani.
Aha.
Wanaamuka kanisani wanaenda, hawajui huyo mtu ni nani.
Aha.
Si watu wote wana uwezo wa kujua Biblia vizuri.
Aha.
Sio watu wote wanaweza kutembea na revelations.
Aha.
Lakini kila mtu huwa anaota.
Amen.
Nakwambia kila mtu huwa anaota.
Amen.
Na ndio Mungu amebakisha hiyo njia ikapate kukuokoa na kukutengenezea maisha.
Amen. Amen.
Ninakuhubiria siku ya leo, maana ninajua kuna ushindi ambao unaenda kuupata kwa ndoto zako.
Amen. Amen. Amen.
Ninajua kuna habari ambao inaenda kufichuliwa kwa ndoto zako.
Amen. Amen.
Kuna watu zaidi ya 700 ninawahubiria mchana wa leo, maisha yao inaenda kubadilika.
Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ecclesiastes chapter 3 verse 15. Ecclesiastes chapter 3 verse 15. Na kuambia siku ya leo ile deliverance utaona hapa, prophetic ambayo utaona hapa hujawahi iona.
Amen.
Mabadiliko ya maisha unaenda kuona hapa hujawahi yaona.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni nabii, you are a prophet of your life. Ndio maana Mungu anakufichulia mambo ambayo yamefichika.
Amen.
Na anakufichulia kupitia ndoto.
Amen.
Ecclesiastes chapter 3 verse 15.
Kinachotukia sasa kilikwisha tukia.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nimekuambia this world we are living is a photocopy. It is not original world.
Amen.
Kama wewe ni mgonjwa saa hii, kuna mahali ulikuwa umegonjeka pengine panaitangwa kiroho. Na ulionyeshwa kindoto.
Amen. Amen.
Maandiko inasema kinachotokea saa hii kishatokea.
Amen. Amen. Amen.
Inamaanisha nini? Inamaanisha wala watu wameruhusiwa kuja ibada leo, hata wale wananipata kwa redio ama kwa social media, kinachotokea saa hii kishatokea.
Aha.
Kwa hivyo kuna mahali tulikutana, ulimwengu wa ndoto na ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Huenda hawakumbuki na hawawezi kujua, lakini kuna mahali tulikutana.
Aha. Amen.
Maandiko inasema kinachotokea saa hii kilitokea mahali pengine.
Amen. Amen.
Nguo unaoivaa saa hii ulivaa kindoto.
Amen. Amen.
Pesa uko nazo saa hii ulizipata kindoto.
Amen. Amen.
Kama kuna kufinyiliwa unafinyiliwa saa hii, ulionyeshwa kindoto.
Aha. Amen.
Ah!
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kinachotokea saa hii kishafanyika.
Amen.
Hakuna kitu mpya, ndio Biblia inasemanga hivyo. Biblia inasema hakuna kitu mpya dunia hii.
Amen.
Nothing, nothing new. Kabla hujaendesha gari hapa, uliendesha kwa ndoto.
Amen.
Kabla hujangojeka hapa, ulingojeka kwa ndoto.
Amen.
Kabla hujahangaika hapa, ulihangaishwa kwa ndoto.
Amen.
Mungu hawezi kuruhusu kitu yeyote itendeke kwako kabla hajakuonyesha. Amos 3:7.
Amen.
Mungu hatakubali kitu yeyote itendeke bila kufahamisha watumishi wake manabii.
Amen. Amen. Amen.
Na hii kanisa tuko nayo wa leo ni ya makuhani.
Amen. Amen.
We are prophets of our own destiny.
Amen.
Unaweza kuwa wewe si nabii wa kanisa, lakini wewe ni nabii wa maisha yako.
Aha. Amen.
Wewe ni nabii ya watoto wako.
Amen.
Wewe ni nabii wa biashara yako.
Amen.
Sinisikie manabii wakipiga makelele hapa.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa hivyo inasema ya kwamba that which is has already been and what is to be has already been.
Amen. Amen. Amen.
Hey, kila kitu yeyote unapitia saa hii ulionyeshwa kwa ndoto. Amen. Na ndio Biblia inasema vizuri kabisa, watu wangu hawaangamii kwa sababu hawajui kuomba.
Amen. Mm-hmm.
Hawaangamii kwa sababu hawajaokoka.
Uh-huh.
Hawaangamii kwa sababu hawampendi Mungu.
Amen.
Wanaangamia kwa kutokujua. Na ni vizuri ujiunganishe na wahubiri ambao wana knowledge na wana revelation na wana understanding.
Amen. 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 Amen.
Maana hiyo knowledge wako nayo watakuambukiza na wewe utafunguka.
Amen. Amen.
Si upokee neema Bosco Mule.
I receive.
Pokea neema mahali ulipo.
I receive.
Ay, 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 ay.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sikia Amos 3 inasema, surely the Lord will do nothing, but first he will reveal the secret into his servants the prophets.
Amen. Hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu
Hakika hakuna kitu Mungu atakubali kitendeke dunia hii
bila kuwafunulia watumishi wake manabii nia yake.
bila kuwafunulia. Kwa hivyo ndoto ni kitu ambacho huwa kinafunuliwa watu na kuombea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Siku ya leo Mungu akakufunulie siri zote za maisha.
Amen.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sijui kwa nini, sijui kama umewahi jua kwa nini maybe mtu akingojeka sana, hata ukienda kumuongelesha mambo ya kuponywa anakuambianga anakufa. Sijui kama umewahi jua kwa nini wanakuanga wameshahota ya kwamba wanakufa.
Uh-huh.
Ni vile Hawana ufunuo, hawajui vile wanaweza wakaicancel.
Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kitu yeyote ilitendeka kwako, uliota.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
There are characters which appear in the dreams, and I want to let you know those kind of characters. Kuna characters fulani huwa zinatokea kwa ndoto.
Amen.
Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Character number one, angels appears in the dream.
Amen.
Or God sends angels in the dream.
Amen.
Watu wengi wako hapa, hakuna mtu ako hapa hajawahi ona malaika.
Mm-hmm.
Ni vile hukujua kama ni malaika.
Amen.
Lakini kila mtu ako hapa aliona malaika kwa ndoto, ama wale wananipata kwa radio ama kwa social media.
Amen.
But because of small small knowledge, kutojua what is that, au kujua kama ni malaika.
Uh-huh. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
So God sends angels in the dream.
Amen.
Number two, God sends his voice in the dream.
Amen.
Unalala tu hivi na unasikia sauti inaongea kwa ndoto.
Amen.
Huoni nani anaongea, lakini unasikia sauti. Na naongea characters that appears in the dream.
Amen.
So God sends his voice in the dream.
Amen.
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 Kuna watu tukimalizana na wewe leo, Mungu atakuwa anakuongelesha kwa ndoto.
Amen.
Anakuambia kesho kile utafanya, anakuambia mahali utapitia, anakuambia msaada wako uko wapi.
Amen. Amen. Amen.
Ni vile sioni watu wa redio wakisema amina, sioni watu wa social media wakisema amina.
Amina. Amina.
Nasema kuna sauti ya Bwana itawachiliwa kwako leo.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Number 3, God sends his servants in the dream.
Amen.
Mungu anatuma manabii ama watumishi wake kwa ndoto.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu anatuma watumishi wake kiasi ya kwamba umelala tu, na ukiwa umelala unaona mtumishi wa Mungu amekuja, anakuombea, anakufungua.
Amen. Amen.
Believe me or not, kuna watu hawajawahi nijua, hajawahi niona na macho, lakini akitokea pale atasema aliniona kwa ndoto.
Amen.
Kuna mama alikuja hapa juzi akasema ya kwamba yeye hajawahi niona, lakini wakati amekaa hapo kwa kiti na akaniangalia, amekumbushwa ya kwamba nilimtokea kwa ndoto nikiwa nimevaa hizi nguo tu nilikuwa nimevaa siku hiyo.
Uh-huh. Amen. Amen.
Nikamuombea wokovu na nikaenda nikambatiza.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Kuna watu ambao hawanijui lakini wananijua kwa ndoto.
Uh-huh. Amen.
Akiniona tu hivi atakwambia huyu mtu nilimuona kwa ndoto.
Amen.
Maana Mungu hutuma watumishi wake kwa ndoto.
Amen.
Vile huwa anawatuma hatujui, is still a mystery to us.
Amen.
But there is a covenant with God, between God and his servants, ambao anakuja anachukua roho zao na anaachilia kwa watu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana wengi mko hapa, kuna wakati maybe ulikuwa na changamoto na ukaona nimetokea kwa ndoto nikakuombea.
Amen. Aha. Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
Because God sends his servants to minister to us in the dreams.
Amen. Amen.
I'm talking about how you can have victory in your dream.
Amen.
Somebody celebrate Jesus.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Number 4, devil sends his demons in the dream.
Aha.
Naongea characters that manifest in the dream.
Amen.
Shetani hutuma mapepo yake kwa ndoto.
Aha.
Kwa hivyo sometimes unaweza kuwa umelala na shetani na yeye anatumana.
Amen.
Tumoja aseme amina. Na kama hujui kama shetani ametumana, utaamuka asubuhi na uendelee na maisha ya kawaida, kumbe kulitumanwa kwa anga yako.
Amina. Aha. Aha.
Na leo ndio nataka kufungua kila mtu ananipata leo, huwe kwa redio ama kwa social media ama hapa kanisani, mapepo yaliyotumwa kwa ndoto zako yakakuletea magonjwa, yakakuletea balaa, yakakuletea kukataliwa, hiyo maroho tunaitoa saa hii.
Amen. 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 Amen.
Kama unaamini si useme fire.
Fire.
Sikusikia hapo nyumbani, sema fire.
Fire.
Kwa redio sema fire.
Fire.
Social media sema fire.
Fire.
Facebook sema fire.
Fire.
Nje ya kanisa sema fire.
Fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Namba tano, the devil sends his voice in the dream.
Amen. Uh-huh.
Shetani anatuma sauti yake. Unaota alafu unasikia tofauti ya sauti ya Mungu na ya shetani. Sauti ya shetani inaongea kwenda kinyume na wewe. Amen.
Amen.
Inaongea kushindwa, inaongea kuhangaika, Inaongea kukutetemesha kwa ndoto.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Sauti ya Mungu inaongea kuinuliwa.
Amen.
Inakuambia mwanangu utafanikiwa.
Amen.
Mwanangu utaona mema.
Amen.
Sauti ya Mungu inakuambia endelea na hiyo biashara.
Aha.
Usifunge, uko karibu kupenya.
Amen.
Endelea na hiyo kazi.
Amen.
Endelea na hiyo huduma.
Amen.
Am I talking to somebody?
Talk it to me.
Sauti ya Bwana inakuamshanga kwa ndoto, inakuambia enda kwa hiyo kanisa.
Amen.
Huyo mhubiri atakusaidia.
Amen.
Unasikia kulemewa kwa ndoto, unaambiwa amka uende. Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
I pray in the name of Jesus.
Amen.
Any voice of the devil that has spoken in your dream today will be eliminated out of your life in the name of Jesus.
Aha. Aha. Amen. Amen. Amen.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Hey, am I talking to somebody?
Yes.
Number seven. Number seven. Witches comes in the dream.
Amen.
Wachawi huwa wanakuja kwa ndoto.
Uh-huh.
Kama vile Mungu anatumia watumishi wake kuja kwa ndoto, wachawi pia huwa wanakuja kwa ndoto.
Amen. Aha.
Unaweza ota uote kabisa mchawi, hata mtu unamjua, uone anakuroga. Maana wanajua vile wana move katika ndoto.
Aha. Aha.
Kuna wale wanakuja direct tu vile walivyo. Kwa hivyo utaona mtu kabisa kabisa, mtu unamjua.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anakuja tu hivyo hivyo tu.
Aha.
Anakuroga, anakufanyia vitu, anakufanyia vitu.
Aha.
Kwa hivyo wachawi ukuja kwa ndoto na wanajua hiyo subject vizuri.
Amen.
Wanajua wakati wanafanya matambiko, wanajua tunafanya matambiko haya ndio tuingie ulimwengu wa kindoto, tuachilie kitu kibaya kwa mtu.
Aha.
Mchawi yeyote aliingia kwa ndoto yako, tutamjulia hapa leo.
Amen.
Tutamkamatia hapa leo.
Amen.
Tutampanish leo.
Amen.
Utafunguliwa in the name of Number 8.
Amen. Jesus.
Witches disguises themselves in the dream.
Amen.
They appear as snakes.
Amen.
Wachawi pia wanajua kama watakuja na sura zao, wanajua kujipindua.
Aha.
They disguise, they masquerade.
Amen. Amen.
Wana change.
Amen. Aha.
Wanakuja kama nyoka kwa ndoto, wanakuja kama umbwa, wanakuja kama ng'ombe.
Amen. Aha. Aha.
Hizo wanyama wanyama wa kutisha uliwaona kwa ndoto, si wanyama, ni watu.
Amen. Aha.
Na ndume uoiwa muthembosu.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kila muoi, kila mchawi inategemeanga anaroganga na uchawi wa aina gani.
Aha.
Kuna mchawi anaroga na mithia ya nzoka.
Aha.
Amen. Kuna mwingine anaroga na mithia tofauti tofauti.
Amen.
Kwa hivyo kwa ndoto atajipindua ndio usimjue.
Amen. Aha.
Atajipindua atokee kama nyoka.
Aha.
Ndio unasikianga mtu akisema niliota na manyoka, nilikuwa naua manyoka. Si manyoka, ni wachawi wamejigeuza.
Amen.
Tumuiye aseme amina.
Amina.
Na ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Ukitoka ibada ya leo, kila nyoka itatokea kwa ndoto yako, ama umbwa ama ng'ombe.
Amen. Amen. Amen.
Ukiwa hapo hapo kwa ndoto, nguvu ya Mungu ikuje juu yako na uambie hiyo nyoka, expose yourself.
Amen. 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 Amen.
Utaona hiyo nyoka imetoka, amebaki yango yako.
Amen.
Oh my my my. Utaona hiyo nyoka imetoka, amebaki yandi yako.
Amen.
Amebaki jirani yako.
Amen.
Mtu mnaofanya kazi pamoja.
Amen.
Ninakuombea anointing to unmask your enemy.
Amen.
Receive anointing to unmask your enemy.
I receive.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Every enemy fighting my life, unmask them in the name of Jesus.
Every enemy fighting my life, unmask them in the name of Jesus.
Hapo hapo kwa ndoto utasikia nguvu zimeingia.
Amen.
Utaiambia jidhihirishe wewe ni nani.
Aha.
Utaona ng'ombe imebadilika imekuwa mtu.
Aha.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hii usiku ya leo, hiyo sio kitu ati ambao utangojea miaka 20.
Aha.
Kuanzia usiku wa leo.
Amen.
Wanaokuja wakiwa umbwa, wanakuja wakiwa buffalo, wanakuja wakiwa wanyama wa mwituni, wanakuja wakiwa maumbwa, wakiwa ng'ombe.
Amen. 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 Amen.
Na kuambia siku ya leo, God will mask them, will unmask them, will unmask them.
Amen. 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 Amen.
Bwana atawafichua.
Amen.
Sema wafichuliwe by fire.
Wafichuliwe. By fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Number 9. There are physical places you find yourself in the dream. Kuna sehemu fulani fulani mtu huwa anajipata kwa ndoto. There are physical places they manifest in the dream.
Amen.
Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuota akiwa sokoni, anaweza kuota akiwa baharini.
Amen.
Kuna sehemu fulani fulani tutaziongelelea baadaye, lakini kuna some specific places huwa zina manifest kwa ndoto na ziko na umuhimu mkubwa sana.
Amen. Amen. Aha.
Kwa mfano, wewe ni mtu mkubwa alafu unaota ukiwa mtoto Mahali fulani kwenu nyumbani.
Aha.
Utaona mwadhamie na mwaombo hakuna mwadhama, mkaama mkaenda mahali pengine, lakini unaota na mahali fulani pa kwenu kitambo, mahali mlikuwa mnakaa.
Amen. Aha.
Mungu anakuambia ya kwamba, ama Roho wa Mungu anakuambia kwamba hapo unaotea kuna madhabahu yaliinuliwa hapo, na ni lazima ukiamka urudishe maombi yako hapo, uombe ukitarget hapo.
Amen. Amen. Aha. Amen. Amen.
Unaona leo ninahubiria watu ambao hawakamati kitu, mnakamata mahali popote utaota.
Nakamata. Yes. Aha.
Either utaota umekaa standard 1, class ya standard 1, na wewe ni mtu mzee saa hii, unaambiwa hapo uliota umekaa, kuna roho ilikuingililia hapo, kuna madhabahu yameinuliwa hapo, na kama utakombolewa ni lazima uregeshe maombi yako hapo na ukamata ile roho.
Aha. Aha. Amen. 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 Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa nini maroho ya vijiji huwa yanakontrol watu wakiwa mijini?
Aha.
Maana kuna specific mahali fulani yaliwaingililia.
Amen.
Na kama yule mtu atakombolewa, lazima Mungu amuonyeshe kwa ndoto.
Amen.
Akimaliza kumuonyesha kwa ndoto, yule mtu ana act towards that place.
Amen. Amen.
Unaharibu madhabahu.
Aha.
Unasema ya kwamba hapo niliota nikiwa kijana mdogo, nikichunga mbuzi za baba yangu.
Amen. Amen.
Nimejua ya kwamba kuna roho iliniingililia hapo, na hiyo roho inanifuata mpaka wa leo.
Amen.
Na kwa sababu ninajua ya kwamba hakuna roho huwa inaachilia mtu bila madhabahu kuvunjwa, ninaingia kwa hiyo anga, ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu.
Aha. Amen. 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 Amen.
Na wewe roho ambao uliniingililia miaka hiyo, ninakukemea niwaachilie, nikemee niwaachilie, I mean nakukemea niwaachilie in the name of.
Amen. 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 Niwaachilie. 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 Jesus.
Sasa unajifanya kitu inaitwa self deliverance.
Amen.
Hiyo roho unatoa.
Amen.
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 Ukiota ingine ati ulikuwa unaenda mtoni wakati ulikuwa unachota maji miaka hiyo, ujue kuna roho ingine ilikuingilia na unabebana nayo mpaka leo hii.
Aha.
Unarudisha maombi hapo.
Aha.
Unaingia, kuna specific places huwa zinaapia.
Amen.
Unaonyeshwa kwa nini hizo specific places unaonyeshwa kuambiwa ya kwamba kuna madhabahu. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
The same ukianza kuonyeshwa sehemu za maybe madhabahu kanisani, unaambiwa ya kwamba kuna madhabahu ya Mungu ambao itakusaidia.
Amen.
Connect yourself with that altar.
Amen.
Connect yourself with that altar. Na ndio maana kuna watu huwa wengi wanakuja hapa hawana habari, lakini kwa ndoto waliota wakiwa kanisani.
Amen. Amen.
Wengine hawakuwa wanajua wako kanisani gani, lakini ilikuwa ni hii madhabahu.
Aha. Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mahali unanipata, uwe uko nyumbani, kwa redio, social media, wherever you are, pokea neema.
Amen. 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 I receive.
God bless you Jennifer Kamola. Tumepata sadaka yako katika hii madhabahu, na ninakuambia siku ya leo mbingu za Bwana zitakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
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 Bibian kutoka Yeke Vumbu, God bless you. Tunaenda mbali. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama uko kwa redio, tutumie ujumbe mfupi tuambie unatupata ukiwa wapi.
Hallelujah.
Namba yetu ya simu ni 0723 365099.
Amen.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Sema, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
I want to win in my dreams.
I want to win my dream.
Nataka kushinda katika ndoto zangu.
Nataka kushinda katika ndoto zangu.
Hallelujah.
Amen.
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 Nataka nisome kitabu kile cha Job 33 verse 14 to 15. Kumbuka leo na kesho naongea kuhusu ndoto.
Amen.
How to win in the dream. Na nakwambia maisha yako itabadilika kabisa.
Amen.
Vitu vyote vinakusumbua saa hii ulionyeshwa kwa ndoto.
Amen.
I wish ungelijua, ungesipangua. Amen.
Amen.
Kile kitatendeka kwako kesho utakiona kwa ndoto.
Amen.
Na si lazima ukiota leo kitendeke kesho, lakini kimaliza kuota kinazaliwa kwa anga, kinakungojea.
Amen.
Amen. For example, mtu ukiota uko kwa accident, kesho ukiamuka hukupata accident, unaweza kuona ni kama kitu imetoka, haijatoka, inakungojea.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Utakaa tu siku moja, kwa sababu ni mimba iliingia, itakaa siku moja utaizaa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kila ndoto yote, kabla sijasoma hapo scripture hiyo, kila ndoto yote ina demand action.
Mm-hmm.
Ndio nimekuambia ukiota asubuhi unaandika kile umeota.
Amen.
Ndio ujikumbushe saa zingine uliota nini.
Amen.
Kila siku andikanga, lala, lala, lala na kitabu hapo karibu na wewe.
Amen.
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 Maana vitu vile unaota hata kama uone ikitendeka, imeingia mimba.
Amen.
Amen.
Na mimba inakaa miezi 9, na za ndoto zinaweza kaa miaka 5, inaweza kaa miaka 6.
Amen. Amen.
Vitu vingine unaziona saa hii, maugonjwa ingine na kusumbuka unasumbuka hapa, ijaingia usiku wa jana, iliingia 10 years ago.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unaona ya kwamba hizo vitu vinaingia hata kwa watoto wadogo, zinawaingia tu, na ikimaliza kuingia ni maroho. Na ni mpaka siku ile utapata mhubiri wenye neema kama hii niko nayo, akufungulie hiyo anga.
Amen. Amen.
Kama hujawahi funguliwa anga ya ndoto, hakuna kitu ya ndoto itawahi toka.
Amen.
Thank God today umeingia katika hii madhabahu.
Amen.
Nasema shukuru Mungu umeingia katika hii madhabahu.
Amen.
Na kuambia siku ya leo tutakamata hata zile ndoto uliota ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, tutazikamata katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tutazikamata.
Amen.
Unajua ndoto hata kama mtoto ka siku moja huwa kanaota.
Aha.
Wale wa mama wako na watoto hapa watakuambia, wanajuanga kama mtoto kadogo ka wiki 2 kanaota mpaka kanacheka.
Amen.
Saa zingine unasikia kanalia. Amen. Na si ya ukweli, ni ndoto.
Amen.
Hiyo kitu ilifanya kalie. Kama akatawahi pata mtu mhubiri akasaidie.
Amen.
Hiyo kitu iliingia kakiwa kadogo, itakasumbua miaka yote.
Aha. Amen.
Ndio maana nimekuambia siku ya leo, hata ndoto zile uliota ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, tunaenda kuzikanusha.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila ndoto niliota nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kwa tumbo ya mama yangu, na kukaingia roho inayonisumbua, saa hii ninakanusha hiyo ndoto.
Kila ndoto niliota nikiwa mtoto mdogo, nikiwa tumbo ya mama yangu, akaingia roho saa hii ninakanusha hiyo ndoto, ninakanusha hiyo ndoto, ninakanusha hiyo ndoto, ninakanusha hiyo ndoto kwa jina la Yesu, ninakanusha hiyo ndoto, ninakanusha hiyo ndoto.
Kanusha, kanusha, kanusha. Kanusha, kanusha, kanusha. Kanusha, kanusha, kanusha. Kanusha hiyo ndoto. Nasema kanusha. In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Na kuna watu huwa wanatumika kukuotea. Amen. Ndoto ni vizuri uelewe ya kwamba si lazima wewe uote peke yako. Unaweza kuwa na umbwa na inatumika kukuotea. Either ikuotee vitu nzuri ama ikuotee vitu baya. Kuna watu wanateseka kwa sababu kuna mtu anakuoteanga vitu mbaya. Anaweza kuwa ni kutaka ama hataki, analazimishwa kukuotea. Ni vizuri unapoomba ushughulikie watu wawili, ushughulikie ndoto zako na mtu mwingine yeyote anayekuotea. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Tulifungua mama juzi hapa, hapa tu juzi. Anasema ya kwamba pastor, nikiota na mazishi lazima mtu akufe hiyo area. Nikiota nikiwa kwa mazishi lazima mtu akufe na niende physically kwa hiyo mazishi.
Amen.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba huyo mtu amekufa, angekufa kama angeshughulikia ndoto za huyu mama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu angekufa kama angeomba akisema nashughulikia ndoto zangu na ndoto za mtu mwingine yeyote ameniotea.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Believe me or not, kuna watu wanaotewa wakiwa maskini, wao hawakuota, kwa hivyo hawatajua kama ni kitu ya kuombea. At the end of it they will become poor just because kuna mtu mwingine alikubebea mimba. Huku kimaisha ya kimwili kuna watoto huwa tunaitanga adopted.
Amen.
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 Adopted si mtoto wako, adopted son ama adopted daughter si mtoto wako. Alibebwa kwa mimba ya mama mwingine na ukapatiwa. Amen.
Amen.
Alibebwa na mimba ya mama mwingine ukapatiwa. Kuna vitu ambao unabebana nazo ni watu wengine walikuotea.
Amen.
Na kama hautajua kuziondoa kwa anga, zitakuja kutimia.
Amen.
Maana zimezalika na zimezalika na jina lako.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Pia kuna watu ambao nao huwa wanaota vitu nzuri.
Aha.
Wanakuotea, wanaotea watu vitu nzuri.
Amen.
Kuna watu ambao wanatumika na Mungu.
Aha.
Anaota ya Meshack akiendelea.
Aha.
Anaotea Meshack akiwa na helicopter.
Amen.
Anaotea Meshack akiwa namna hii, namna hii.
Amen.
Kuna manabii wako na anga kubwa ya ndoto.
Amen.
Wanaotea wengine.
Amen.
Ninakuunganisha na watu ambao watakuotea vizuri.
Amen. Amen.
Nasema ninakuunganisha na watu ambao watakuotea na ndoa yako.
Amen. Amen.
Watakuotea na magari yako.
Amen.
Watakuotea na pesa yako.
Amen.
Kama unaamini sema nateremsha hiyo neema.
Nateremsha hiyo neema.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Na believe me or not, kuna mtu anakuoteanga na analazimishwa na Mungu kukuombea na hutawahi mjua.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hautawahi, anaamuka usiku akisema, Guy, hiyo muujiza nimeona mama fulani akitendekewa. Hiyo naomba Mungu wacha itendeke hivyo.
Amen.
Huyo mama atendeke, na hata wewe kukuambia anafungwa asikuongeleshe.
Amen.
Maana kuna malaika mahali anakushughulikia.
Amen.
Na kuambia hii dunia utapatana na watu wazuri.
Amen.
Kimwili na kindoto.
Amen.
Ukisema amina zaidi ya jirani yako, utapokea hiyo baraka.
Amen. Amen.
Ukituma SMS ya kusema amina, nasema utapokea hiyo baraka.
Amen. Amen.
Kwa social media ukisema amen times 7, utapokea hiyo neema.
Amen. Amen.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi niombea mtoto wangu anaumwa na kichwa kila saa. Ni Mary kutoka Ndongoni. Mary, tutakuombea saa hii, unaenda kukombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Elijah anatupata akiwa Kalimani. God bless you so much. Neema ya Bwana ikuje juu yako.
Amen.
Ngwethukizie nisongea kabisa kwa tilili ya neema ya Ngai yethe yeyolo waku.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my
Something is happening to me today.
Something is happening to me today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Kwa hivyo kunao watu wawili wanakuotea, wewe na mtu mwingine.
Amen.
Huyo mtu mwingine anaweza ota ndoto nzuri, anaweza ota ndoto mbaya. Sikia, kile kina determine kile kitafanyika kwa ndoto yako ni kile ambacho unafanya asubuhi.
Amen.
Kwa mfano, ukiota ndoto nzuri, unastahili kuomba. Actions that you take when you dream.
Amen.
Action that you take when you dream. Kabla hata unaweza tusomea hapo ndio tuende kwa hiyo. Hiyo tulikuwa tumesema ni Job 33 verse 14 to 15.
Mungu anaposema hutumia njia moja
Mungu anaposema hutumia njia moja au njia nyingine.
au njia nyingine,
Nimekuambia Mungu anaweza tumia manabii, anaweza tumia neno lake, anaweza tumia malaika, ama anaweza tumia ndoto.
Lakini mtu hatambui.
Lakini mtu atambui.
Mungu huongea na watu wake katika ndoto.
Mungu huongea na watu wake katika ndoto wakati usingizi mzito unapowapata.
Na maono. Amen. Amen.
Tumoja seme amina.
Amina.
Kwa hivyo kila mtu ako hapa, believe me or not, Mungu alikuongelesha usiku. Siku 7 iliyopita Mungu alikuongelesha.
Amen.
Tangu uzaliwe Mungu anakuanga anakuongelesha.
Amen.
Anakuambia yale mambo hatari inako mbele yako.
Aha.
Anakuambia yale mambo mazuri yako mbele yako.
Amen.
Na ukimaliza kuota, ndio ka sub topic yako ni very important.
Aha.
Action that you take when you dream.
Amen.
Vitu vile huwa unastahili kufanya ukimaliza kuota. Ninakuambia siku ya leo.
Amen.
Ahe, ibada ya leo itakubadilisha maisha yako kabisa.
Amen.
This is the most powerful message I've ever preached.
Amen.
And I know I'm blessing people across the nations of the world.
Amen.
Ninajua maelfu na maelfu ya watu wanaenda kubadilishwa na ujumbe huu.
Amen. Amen.
Na ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Ya kwamba tukimalizana na wewe leo, nitarudi tena kwa ndoto.
Amen. Amen.
Nitakuhubiria tena hii ujumbe.
Amen.
Nitaiweka mpaka ingie kwa damu yako.
Amen.
Nitaiweka mpaka ingie kwa anga yako.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
My, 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 my. Sema Jesus is Lord here.
Jesus is Lord here.
Hallelujah.
Amen.
God bless you Eunice anatupata akiwa malaika. God bless you so much.
Amen.
Eunice anasema anatupata akiwa malaika.
Amen.
Action to be taken after you dream. Number one, if you dream a good dream, you must pray a prayer of accepting the dream.
Amen.
Kwa mfano umeota, ukimaliza kuota kitu kizuri lazima uombe maombi asubuhi hiyo.
Amen.
Ukijiunganisha na hiyo roho uliona kwa ndoto.
Amen.
Maybe wewe ni mwanafunzi na unaota ukigraduate ukiwa Egerton University, na maybe uko standard 5 ama uko form 4 ama uko anywhere shuleni hujawahi fika huko, alafu unaota ukigraduate.
Amen.
After kuamka asubuhi, Baba, katika jina la Yesu, nimekubali kile umenipatia kwa ndoto.
Amen. Amen.
Nimeota nikigraduate.
Amen.
Nimevaa gown ya graduation. And now I receive it.
Amen. Amen.
Unapoomba hiyo maombi unazalisha ile roho.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Maana kama hauta identify yourself with that dream, there is a scripture that disturbs me.
Uh-huh.
John 10:10. The devil is a thief.
Amen.
He came to steal, to kill, and to destroy.
Aha. Amen. Amen.
Shetani ni mwizi. John 10:10.
Amen.
Shetani hajakuja kuiba nyumba yako, aibi chochote, anaiba kile ambacho uliota na hukuzalisha.
Aha. Amen.
Ni vizuri uelewe ya kwamba watu wasio na Mungu hawawezi wakazalisha vitu vizuri.
Amen.
Mti mwema huzaa matunda mema.
Amen.
Oh my, my, my. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Muti ulo usyaa matunda me sumu. Ndio sio ya matunda mazeo.
Mm-hmm. Uh-huh.
Kwa hivyo watu ambao hawamjui Mungu na hawaendanishi na Mungu hawawezi wakazalisha vitu nzuri. Kwa hivyo hizi vitu nzuri unazionanga na watu ambao hawajaokoka ni watu wazuri waliota wakakosa kuzizalisha, mtu mwingine akazalisha.
Amen. Amen. Uh-huh. Amen.
Kuna mtu saa hii anakulia anga yako, aliona uliota na gari na haukufundishwa.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Maana Hosea 4:6 inanisumbua sana.
Amen.
Inasema watu wangu huangamia kwa kutokuwa na maarifa.
Amen. Uh-huh.
Maana haukupata mtu wa kukufundisha. Kwa hivyo kuna mtu ambaye hako hapa aliota na shamba, hiyo shamba ikaibiwa ikapewa mtu mwingine.
Amen. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Maana shetani ni mwizi, alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Amen. Uh-huh. Amen.
Leo nimetumwa na Bwana nitangaze ya kwamba chochote kiliibiwa kwa ndoto zako kinaenda kuregeshwa.
Amen. Tangaza. Amen. Amen.
Nasema kinaenda kuregeshwa.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, aliyeniimbia ndoa yangu, aliyeniimbia biashara, aliyeniimbia huduma, aliyeniimbia maombi, aliyeniimbia kipawa, aregeshe.
My Father, my God. Aliyeniibia ndoa yangu, aliyeniibia biashara, aliyeniibia huduma, aliyeniibia maombi, aliyeniibia kipawa, aregeshe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Oh my, my, my. Sema Jesus is Lord here.
Jesus is Lord here.
Pasa bibi yangu tuliachana saa hii miaka miwili na ninaotanga na yeye kila siku. Anasema ni Chala kutoka Kalimani. Tutakufungua.
Amen.
Unaona physically waliachana, lakini spiritually huyo ni bibi yake.
Amen.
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 Unaona physically waliachana, lakini Mungu anamuonyesha, anamwambia this is your wife.
Amen.
Do whatever you can, she must come back.
Uh-huh. Amen.
Am I talking to somebody? Na ndio hizo nimekuambia kwamba kuna watu waliota vitu vizuri na vikaenda.
Yes. Uh-huh.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Chochote kizuri uliota na kikaibiwa, iwe ni bibi yako ama mzee wako, anaenda kuregeshwa leo.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Nasema anaenda kuregeshwa leo.
Amen.
Anaenda kuregeshwa leo.
Amen.
Sema my Father, my God, walioniimbia ndoto zangu waziregeshe leo.
My Father, my God. Aliyeniibia ndoto zangu ziregeshe leo.
Sema hiyo.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Oh my, my, my. Naitwa Becky kutoka Utithi, naomba uniombee, nimekuwa na ndoto za kutisha. Unaona Mungu ameprepare watu, maana what I'm preaching to them right now or what I'm preaching to you is a revolution message.
Amen. Amen.
It will change a revolution, it will bring a revolution in the spiritual realm.
Amen.
Huyo shetani amekuzoea sana.
Aha.
Nasema leo hii, leo hii, leo hii maisha inabadilika.
Amen. Leo hii. Leo hii. Amen.
Kama wanakuletea ndoto za kuogofya, by the power and the anointing operating on this altar, we command change.
Aha. Amen. Amen. Amen.
I say we command change.
Amen.
Kama walikufungulia channel ya TV ya ndoto mbaya, tunafunga hiyo channel, tunakufungulia channel ya ndoto nzuri.
Aha. Aha. Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Somebody say, my Father, my God, I am ready today and I must win in my dreams in Jesus' name.
My Father, my God, I am ready today. And I must win in my dreams. In Jesus' name.
Kwa hivyo number one, ukimaliza kuota na ndoto, I mean ndoto nzuri, ukimaliza kuota ndoto nzuri, connect that good dream with you.
Amen.
Kumbuka kuna tofauti yako na ndoto.
Uh-huh.
Ukiwacha iko huko, watatumwa wanyang'anyi wa ndoto, watapitia huko kwa ndoto wakiambiwa, pitieni muangalie wale Wakristo wanasikizanga Apostle Meshack Kiilu kwa redio, wale wanafuatanga Apostle Meshack kwa social, I mean kwa media, wale wote wanamfuatanga, anawafundishanga mambo mazuri lakini hawajui kupokea kwa ndoto. Sasa pitieni huko, mkichukua hizo vitu, wanakuja kwa anga yako, wanakuta ni kweli biashara ndio hii inakaa hivi haina mwenyewe, wanachukua, wanaiba. Wanakuja wanakuta yenyewe pete ya harusi ndio hii, wanakuta haina mwenyewe, wanachukua, wanaenda nayo. Maana shetani ni mwizi.
Uh-huh.
Lakini leo hii hata kama aliiba nini ataiachilia.
Amen.
Hata kama walimeza wataitapika.
Amen.
Maandiko inasema waliomeza vitu vyetu Watazitapika.
Amen.
Sema wasitapike leo.
Wasitapike leo.
Dennis Macau, God bless you for tuning in, in Jesus' name.
Amen.
Number 2, if you will dream a bad dream after waking up, cancel the dream. Ukiamka asubuhi na ukute ya kwamba kuna kitu kibaya uliota, amka useme hiyo I disconnect with me. Hiyo haitafanya kazi kwa anga yangu. Maana ukikosa kukata hiyo, demonically they will push it to happen in you.
Amen.
Kwa hivyo ukiota na ndoto yote mbaya asubuhi, kabla hujaomba kitu kingine, kataa hiyo ndoto.
Amen.
Kataa, sema hiyo sio yangu.
Hiyo sio yangu.
Sema kila ndoto mbaya niliota nimeikataa.
Kila ndoto mbaya niliota nimeikataa.
Hiyo sio yangu hiyo.
Hiyo sio yangu hiyo.
Kila ndoto mbaya niliota, shindwa kabisa.
Kila ndoto mbaya niliota, shinda kabisa.
Shindwa wewe.
Shinda wewe.
Hallelujah.
Amen.
After dreaming a bad dream, the first thing you must do every morning, unaiandika kwa karatasi alafu unasema hiyo nimeweka X.
Amen. Amen.
Hiyo sio yangu.
Amen.
Zile nzuri unaandika hapo unasema hiyo tick.
Ni yangu.
Hiyo tick hiyo. Imani bila matendo imekufa.
Aha.
Lazima tutembee na imani na matendo.
Amen.
Unaona kuna watu ninawafundisha hii message na kuambia nitakutana wao next year.
Aha. Amen.
Maisha itakuwa imebadilika kabisa.
Amen.
Wengine hawajawahi niona.
Aha.
Wananisikia tu kwa redio.
Amen.
Lakini wanajua maisha imebadilika kabisa.
Amen.
I pray for you. The next time we will meet together, you will have testimonies in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
So after kuota ndoto mbaya, si kusema tu unajua nimeota ndoto mbaya. Unaamuka asubuhi unasema mimi ndio niliota.
Amen.
Na mimi ndio nitacancel.
Amen.
Ndoto mimi ndio niliona. Na mimi na uwezo wa kuicancel.
Aha. Amen.
Kitu yeyote Mungu atakubali ukione, una uwezo wa kukipokea ama uwezo wa kuikataa.
Aha. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na ni vizuri uelewe ya kwamba ukiota na ndoto mbaya, for example, umeota ukiwa unanyongwa ama unaota ukiwa maskini, lazima uelewe ya kwamba ni vile walifunga ile ndoto ingine wakakuletea opposite.
Aha. Aha.
You are the opposite of that bad dream.
Amen.
Amen. Kwa mfano uliota ukiwa watu wanakimbia, wewe uko nyuma, wewe ndio unavuta.
Amen.
Wale wengine wako mbele wanaenda kushinda, wewe ndio unavuta.
Aha.
Ni for example tu, ni mfano. Amen.
Amen.
Inamaanisha ya kwamba ile ndoto Mungu alikuwa analeta, wewe ndio ulikuwa mbele.
Amen.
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 Lakini wakakuletea ndoto ya shetani, wakakuonyesha wewe ndio uko nyuma. Kwa hivyo ukimaliza kuicancel, unaongea the opposite of the dream.
Aha. Aha. Amen.
Ay.
Amen.
Unaanza kujitabiria, mimi ni kuhani wa maisha yangu.
Amen.
I may not be a prophet of a church, but I myself am prophet of my life.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Therefore I prophesy to myself. I prophesy to my husband.
Amen.
I prophesy to my wife.
Amen.
I prophesy to my business.
Amen.
I prophesy to my ministry.
Amen.
I'm not going to wait somebody to come to prophesy to me.
Amen. Aha.
First I will prophesy. I'm talking to somebody here.
Yes.
In the mighty name of Jesus, pokea neema ya kujitabiria.
Amen. I receive.
Pokea neema ya kujitabiria.
I receive.
In the name of Jesus.
Amen.
Na ukiwa hapo hapo tu unasema sasa ninarudi huko huko kwa hiyo ndoto.
Amen.
Ninajiotesha mambo mazuri.
Amen.
Si lazima ulale.
Aha.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
As man thinketh so he is.
Aha.
Unasema hapo hapo tu ninarudi kwa hizo ndoto.
Amen.
Ninajiotesha ndoto nzuri.
Amen.
Alafu ninaamuka tena hapo hapo na ninapokea.
Aha. Amen.
Ah!
Amen.
Do you know unaweza kuotesha watu ndoto nzuri about your life?
Amen.
Kama Joseph. Joseph was in prison.
Amen.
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 Aliotesha Farao ndoto mpaka Farao akatumana na yeye akuje kuinterpret ndoto.
Amen. Amen.
Baba, ninaotesha watu ndoto wakuje wakukusaidie.
Amen.
Nasema ninaotesha watu ndoto wakuje wasimame na wewe.
Amen. Amen.
Ninaotesha watu ndoto wakuombee.
Amen.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
So that is step number 2. The moment you have a bad dream, cancel. Na ndio nimekuambia unalala na kitabu na kalamu hapo karibu na wewe.
Amen. Amen.
Ukiamuka kabla hujaomba, kwa sababu ukiamuka na ukae 1 hour, kuna ndoto hautawahi kumbuka.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoto zinakuanga fresh unapoamka.
Amen.
Ukimaliza 2 hours zinapotea.
Uh-huh.
Ndio unaonanga sometimes unakuja kustuka tukiwa Thursday. Haya, Monday niliota, Ulikuwa ushasahau mpaka Thursday.
Uh-huh.
Maana shetani anataka kuziondoa.
Uh-huh.
Maana anajua ukisipata umeendelea. Na kuna watu nitawaombea leo na kesho, wale watu ambao wanasemanga hawaotangi.
Amen.
Hao watu wamefungwa kabisa.
Uh-huh. Amen.
Hao watu lazima tutawafungua.
Amen.
Sema tuwafungue. In the name of Jesus.
Pungua. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Number three. If you don't understand a dream, umeota ndoto na hujaelewa hiyo ndoto inamaanisha nini, ni vizuri uombe maombi inaitangwa prayer of understanding.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Father, in the name of Jesus, nimeota ndoto.
Amen.
Hiyo ni kitu ya kwanza kufanya ukiamuka tu.
Uh-huh.
Every day, every day, kama hutaki kuwa victim wa shetani. Ukimaliza kuamka asubuhi na kuna ndoto uliota na inakusumbua, inakuchanganya, hujui ni nini. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unifunulie hiyo ndoto.
Amen.
Ukikosa kupata ufunuo, unamwambia Mungu akuregeshee hiyo ndoto kwa picha zingine ambao unaweza ukaelewa.
Amen.
Mungu, rudia hiyo ndoto, lakini ikuje kwa njia ingine nielewe.
Amen.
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 Ukimaliza kuomba na hujapata interpretation ya hiyo ndoto, tafuta mtu tunamuitanga authentic genuine dreams interpreter.
Amen.
Mtu ambaye amepewa ufasaha, mtu ambaye ako na kipawa cha kutafsiri ndoto.
Amen.
Enda umwambie niliota ndoto.
Uh-huh.
Mtumie SMS. Amen. Ama mpigie yeye simu.
Amen.
Mtu ambaye unajua kabisa huyu mtu anaweza akafundisha ndoto na anaweza akainterpret ndoto.
Amen.
Maana watu wote wana uwezo wa kuinterpret ndoto ni makuhani na ni manabii.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive.
Number four. If you have a bad dream and it keeps repeating itself even after canceling, you need to understand hiyo ndoto imeinuliwa madhabahu.
Uh-huh. Amen.
Kama utakuwa na dream, bad dream, it keeps reoccurring in your life. Uliota ukiuawa, ukakaa tena after 5 months, unaota tena unakatwa na panga. Ukaomba ukasema kataliwa, nimekukataa, nimekucancel, bado inarudia. Unaambiwa kwamba hiyo ndoto, hiyo roho ilitumwa kwa ndoto yako, iliinuliwa dhabihu. Kwa hivyo the only way to cast it out, unakujanga kwa madhabahu ukiwa na sadaka.
Uh-huh. Amen.
Unasema hii 700 ni ya ndoto mbaya niliota watoto wangu wakikufa, nyumba yangu ikichomeka. Na maana imejirudia mara tatu, nimejua ya kwamba hii ni zaidi ya maombi. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amina.
Nimeota mara 4, 5, 6, nimelazwa hospitali ya Kenyatta.
Uh-huh.
Sasa nikakanzo, haikukanzilika, nikakanzo. Sasa unaambiwa ya kwamba enda kwa madhabahu na dhabihu.
Amen.
Tolea hiyo ndoto, maana hiyo kitu kuna kitu ingine ilipandwa naye. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amina.
Si upigie Yesu makofi kama ninakubariki.
Hallelujah.
Number 5, if you have a good dream but it keeps repeating itself more than 3 times.
Amen. Amen.
Unaota ndoto nzuri inajirudia tu. Wewe unaotanga tu saa zote unaendesha gari, hata baiskeli hakuna.
Amen. Uh-huh.
Unaotanga saa zote na harusi, na hata hujaolewa. Unaota yani ndoto nzuri tu, na si mara moja ama mbili imejirudia. Mungu anakuambia kwamba hii ndoto sio zile za kuomba tu ukisema umepokea.
Uh-huh.
Hii ndoto huwa inainuliwa sadaka kwa madhabahu.
Amen.
Hapo ndipo unakimbianga na 1000 kwa madhabahu.
Amen.
Unasema hii sadaka ninatoa leo ni ya kuzalisha ile roho ya ndoto nzuri.
Amen. Amen.
Kuna vitu vizuri, lakini kabla ijazaliwa kwako lazima itengenezewe madhabahu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa nini Mungu anataka itengenezewe madhabahu? Maana anajua ikikuja kwako bila madhabahu itaenda.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndoto atairudia, airudie, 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 airudie mpaka siku ile utapata ufunuo, ukimbie kwa madhabahu.
Amen.
Useme hiyo roho naizalisha kwa madhabahu. Kwa hivyo kama nimeizalisha kwa madhabahu, haiwezi ikaniwachilia.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Lucy Njenga sema haleluya.
Hallelujah.
Dennis Makau sema haleluya.
Hallelujah.
Faith Mwikali sema haleluya.
Hallelujah.
Nasema hapo kwa redio tuma SMS ukiandika haleluya.
Hallelujah.
Hapa kanisani sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyu anaitwa Magdalene kutoka Songea, anasema tumuombee. Aha, niombee mtoto wangu Unajua uzuri wa hizi text nikisoma hapa nikimaliza kuisoma hivi kuna malaika anaishughulikia.
Amen.
I'm telling you, nikisoma text zao hapa kuna malaika anawashughulikia tu.
Amen.
Amen. Niombee mtoto wangu anaweza akalala, akilala anaona watu wanamkimbiza na gari. Ninasumbuka sana na kumwambia usiambie mama. Aha. Okay, so in short anasema mtoto wake anaota. Ni mtoto mdogo, nimesema hata watoto wadogo wanaota.
Amen.
Unajua sasa hiyo ikikosa kushughulikiwa itafika mahali ikwishe.
Amen.
Lakini itamsumbua forever maana hiyo roho imeingia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watoto hata kuna ndoto huwa wanakuotea. Ni vizuri uulizange watoto wako mmeotaje.
Aha.
Wengine wanaotanga, wewe unaweza kuwa umelala vizuri hata hukuota, wao waliota wewe ukinyongwa. Kwa sababu wewe hujui kuongea na watoto.
Aha.
Amen. Mungu anaweza akatumia watoto, maana roho ya mtoto si mtoto, roho ya mtoto ni kama yako.
Amen. Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Hakuna roho mzima na roho nusu, no. Roho ya mtoto na roho ya mtu mzima ni the same.
Amen.
Sometimes mnakaa mkiomba pamoja, unaanza kuuliza kila mmoja vile mliota.
Aha.
Wengine wanakuotea mambo mazuri. Na ni vizuri uchukue hatua.
Amen. Amen.
Sio pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema, my Father, my God, do something to my dreams today.
My Father, my God, do something to my ministry today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Just because of time, na kwa sababu najua kesho sitaongea mambo haya, nataka kuongea kuhusu common dreams, alafu nimalizie hapo kwa sababu kesho nitaongea mambo mengine tofauti.
Amen. Amen.
Common strange dreams, ndoto ambazo sio zote, lakini ndoto ambazo ni common kwa watu wengi na interpretation yake.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
So strange dreams and the interpretation. Number one, when you dream climbing a mountain, unapoota ukipanda mlima juu, it means that there are hard times coming on you.
Uh-huh. Amen.
Ukiota unapanda mlima, unaambiwa ya kwamba kuna mambo magumu yanakuja kwako, na kama inawezekana anza kuomba. Ndio Yesu aliwaambia ya kwamba mtu yeyote atakayekuwa na imani na akemee mlima.
Amen. Amen.
Maana si mlima hii unaona, ni mambo magumu yanakuja kwa watoto wako.
Uh-huh.
Ni mambo magumu yanakuja kwa pesa yako.
Amen.
Ni mambo magumu yanakuja kwa ushirika yako na mke wako ama mzee wako.
Amen.
Kwa hivyo kabla hamjaanza kukosana na mke wako, utaota ndoto unapanda mlima.
Uh-huh. Amen.
Unalemewa katikati, unaanguka.
Uh-huh.
Unaambiwa ya kwamba hii kitu haijatendeka saa hii, iko na miezi 3 na wiki moja ndiyo itendeke.
Uh-huh. Uh-huh.
Amka uanze kukemea hiyo mlima.
Uh-huh.
Itoke kwa njia yako.
Amen.
Itoke kwa huduma yako.
Amen.
Itoke kwa pesa yako.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikemee kila mlima iliyo mbele yako.
Amen. Amen. Amen.
Inakuachilia.
Amen.
Mlima ambao inaleta ungumu wa pesa, ungumu wa kifamilia, ungumu wa masomo, ungumu wa biashara.
Amen. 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 Amen.
Hiyo mlima ni roho ya ungumu.
Amen. Amen.
Na tunaitoa.
Haya.
Mwambie atoke.
Toka.
Mwambie atoke.
Toka.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Number two, I'm talking about now strange dreams.
Amen.
Common. They are common to many people.
Amen.
Number two, when you dream while you are in prison, unaota ya kwamba uko jela, uko mahabusu, unaambiwa ya kwamba nyota zako ama spirit yako ishafungwa, wewe ni mfungwa.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wewe ni mfungwa na unastahili utafute Apostle Meshack haraka iwezekanavyo, ndio roho yako ifunguliwe.
Amen. Amen.
Mtu ako na vitu mbili ndani yake.
Aha.
Kuja mama, kuja, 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 simama ukiangalia hivi. Huyu mtu unamuona hivi ni watu wawili wako ndani yake.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa roho, mtu wa pili anaitwa nafsi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanaweza wakaondoa moja akabaki akiwa ana hiyo na wamwekee yao.
Aha.
Kwa hivyo kama watamuondoa roho yake na waifunge kwa jela zao, huyu ataota akiwa prison, maana Mungu atamuinulia aerial.
Amen.
Atamwambia matatizo yako, roho yako ilifungwa.
Amen.
Roho ya biashara ilifungwa.
Amen.
Roho ya masomo ilifungwa.
Amen.
Na lazima utafute mtu ambaye atafungua ile roho.
Aha.
Mtu aliye na neema ya kufungua.
Amen.
Kuna mtu ako na funguo zako mama.
Aha.
Kuna mtu ako na funguo zako mzee.
Amen.
Ni lazima upate ufunuo wa kumtafuta.
Amen.
Maana akikufungua ndio ndoa imefunguka.
Amen.
Akifungua ndio gari yako imefunguka.
Amen.
Sinisikie makofi hapa.
Hallelujah.
Kwa hivyo itaenda ifunguliwe, iwekwe na ile iko ndani itolewe. Thank you.
Amen.
Pigia yeye makofi makubwa mazuri.
Hallelujah.
So ukiota ukiwa mahabusu ama unafanyishwa kazi, watu wanakuambia fagia hapa, osha, osha choo, osha hapa.
Aha. Aha. Aha.
Unaambiwa wewe ni mahabusu.
Amen.
Ama unalimishwa kwa shamba ya mtu. Amen.
Amen.
Unasimamiwa na kamtu hapo. Kana mnalima hapo mbaya sana. Unaambiwa ushashikwa mateka.
Amen.
Huwezi kujifungua. Mtu akimaliza kufungwa hawezi kujifungua.
Amen.
Ng'ombe ikifungwa haiwezi kujifungua.
Amen.
Lazima kuende na mtu afungue. Ndio Yesu alisema ya kwamba mwende mtaona punda aliyefungwa.
Amen. Aha.
Fungueni hiyo punda mniletee. Ni vile hauna habari, kuna watu wametumwa kukufungua.
Amen.
Na ndio maana inaitangwa Ministry of Deliverance.
Amen. Amen.
Deliverance ni kufungua watu.
Amen.
Kikamba yita wa kuthasia.
Amen.
Kuthasia.
Amen.
Kuthasia.
Amen.
Noka kuthasia.
Amen.
Sema leo ninakombolewa katika jina la Yesu.
Leo ninakombolewa katika jina la Yesu.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number three, a common dream is when you dream with the fire burning your properties.
Amen.
Unaota moto unachoma vitu vyako ama moto unachoma mahali.
Aha.
Unaambiwa ya kwamba hii moto unaiona si moto ya kawaida, hii ni roho ya destruction.
Aha.
Amen.
Amen.
Believe me or not, mundu ula thermos yake yakwie ni waotie na kindu ta mwaki.
Aha. Aha.
Kindu chonde destruction, kama ni simu ilianguka ikakufa, ni nini destruction? Kitu iliharibu vitu vyako.
Amen. Amen.
Inatokea kwa ndoto kama fire.
Amen.
Kwa hivyo utaona nyumba inawaka, utaona umefika kwenu nyumbani, na ukifika kwa nyumba unakuta aya, moto imewaka.
Aha.
Watoto wanakufia huko ndani. Si watoto wa ukweli, ni roho ya destruction. Na kama hutapata mtu akufundishe, hiyo roho itaingia ndani yako.
Amen.
Itaanza kuharibu vitu ovyo ovyo tu. Kuku yako ilikuwa na mayai 7, 4 imeharibika. Na kwa sababu wewe ni mtu kano, ni mtu wa kawaida tu, utafikiri ni kitu ya kawaida.
Aha.
Hiyo roho itatoka kwa kuku, ita advance, itaingia kwa mbuzi. Itatoka kwa mbuzi, itaingia kwa ng'ombe. Itatoka kwa ng'ombe, itafuata biashara yako. Maana shetani ako na tabia moja, mpaka siku ile ataambiwa toka, atokangi.
Amen.
Ndio Biblia inasema mkemeeni shetani atatoroka.
Amen. Amen.
Bila kukemewa haendi.
Amen.
Am I talking to somebody here? Kwa hivyo unapoota na moto inachoma ama inateketeza mahali fulani, unaambiwa roho ya destruction inakuingia.
Yes. Uh-huh.
Inakuingia.
Amen.
Itaingia pole pole tu, itaingia, at the end of it itashika kila kitu.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe uliyerushiwa roho ya destruction, hiyo roho tunaikamata saa hii.
Amen. Amen.
Sema ikamatwe.
Ikamatwe.
Sema roho muharibifu.
Roho mharibifu.
Roho muharibifu.
Roho mharibifu.
Haribiwa saa hii.
Haribiwa saa hii.
You destructive spirit.
You destructive spirit.
Destructive demon.
Destructive.
Where are you now?
Where are you now?
Fire.
Fire.
Command it to go.
Fire.
Amrisha iende.
Fire.
Mwambie ama. Mwambie atoke.
Fire. Toka.
Mwambie aende.
Enda.
Roho muharibifu, niwachilie.
Fire. Niwachilie.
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 Achilia pesa.
Achilia pesa.
Achilia mali.
Fire.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Glory to God. Number 4. When you dream with your old school.
Amen.
Unapoota na maisha yako, maybe wewe ulimaliza shule, alafu unaota na hizo shule tena, unaota ukiwa shuleni.
Mm-hmm.
Unaambiwa ya kwamba hiyo hapo unaota ukiwa shuleni ama unaota ukiwa mdogo, old life, maisha ya kitambo. Maisha ya kitambo unaota, hata unaota ukiwa mtoto mdogo, unaota maybe something like that. Unaambiwa ya kwamba hapo unaotea ulikamatiwa hapo.
Amen.
Destiny ilikamatiwa hapo.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba kutoka hapo unaona mpaka saa hii destiny yako ishakamatwa. Na ndio maana unahangaika.
Amen. Amen.
Na Mungu anakuambia kwamba rudisha maombi yako huko na uanze kujifungua.
Amen. Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Mahali walinikamatia, hapo ndio nawakamatia mimi.
Mahali walinikamata. Hapa ndio nawakamatia mimi.
Hapo ndio nawashikia mimi.
Hapa ndio nawashikia mimi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Itabidi waniwachilie.
Itabidi waniwachilie.
In Jesus name.
In Jesus name.
Glory to God.
Amen.
Yes, yes, I'm telling you something powerful is happening here.
Amen.
Number 5. When you dream doing exam, kumbuka these are just common dreams, not all dreams, but common to many people.
Amen.
Dreaming, doing exam, unaota ukifanya mtihani. Sometimes unawazaona unaandika mtihani. Na that is a very common dream. Hata nikisimamisha watu hapa utaona watu zaidi ya 20 wameota hizo ndoto. Hata nikaambia wale wako nyumbani watutumie SMS utaona.
Amen.
Unaona unafanya exam, kabla ya mtihani haijakwisha makaratasi inachukuliwa, hujamaliza kuandika, makaratasi inachukuliwa. Amen.
Amen.
Yes. Doing exam is a very bad dream. Amen.
Amen.
It means that something is around to happen in your life that will determine whether you will make it or you will fail.
Amen.
Huwa unaambiwa na Mungu, ombea, kuna kitu, either decision utamake, kuna kitu lazima, kuna kitu inatendeka mbele yako, na hiyo kitu kama hutaishika right, utapotea forever.
Amen. Amen.
Na watu wengine mko hapa saa hii mnahangaishwa because you had that dream. Na kwa sababu haukutafuta njia ya kuiombea, ile kitu ilipokuja haukujua vile utafanya.
Uh-huh. Amen. Uh-huh.
So you went on the wrong direction.
Uh-huh.
But here we are correcting that error. I say we are correcting that error.
Amen. Amen.
God is giving you a second chance in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Dreaming with a scorpion. Kuota ukiwa na ile scorpion. Unaambiwa ya kwamba there is a very dangerous enemy that is following you.
Amen. Amen.
Kuna adui mbaya zaidi. Unajua maadui wako na viwango. Kuna wale si adui mkubwa, amen.
Amen.
Kama adui tu lakini akakusumbui sana, lakini kuna wengine dangerous.
Uh-huh.
I'm praying for you in the name of Jesus.
Amen.
Every dangerous enemy is going to be exposed today in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Number 7, dreaming with unknown people. Uko kwa ndoto na uko na watu hauwajui.
Uh-huh.
Mungu anakuambia kwamba umetumiwa roho zinakuchunguza.
Amen.
Au unawaona si watu, ni monitoring spirit.
Uh-huh. Uh-huh.
Zinachukua information yako, zinapeleka kufunga.
Amen.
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 Unaota kwa ndoto umezingirwa na watu, uko katikati ya watu na hakuna mmoja unamjua. Those are spies, demonic spies.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus, any demonic spy ambao anakuchunguza, tunamkamata leo.
Amen. Amen. Uh-huh. Fire.
Somebody say every CCT camera and demons, fire is on you now in the name of Jesus.
Every CC fire is on you now. In the name of Jesus.
Unajua ukitembea, Apostle, niliacha sigara, I dreamt smoking tonight. Yes, unaona huyo anatuambia aliacha sigara lakini aliota akivuta ile sigara.
Amen.
Anaambiwaje? Anarudishiwa ile roho.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Maana alipoacha ile roho aliacha kimwili, lakini hakuinulia dhabihu.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwacha, na ni watu wengi sana, najua kuna watu wengi sana wako hapa. Unajua hiyo dream na ile ya yule wa aliota mke wake alienda, lakini anaotanga akiwa na yeye, iko similar, the same.
Amen.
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 Lakini ni tofauti ni kwamba hii moja is evil, hii ingine ni godly.
Amen.
Ni vizuri ukuwe mwanafunzi wa apostle, ndio vitu ikitendeka you can analyze.
Amen. Amen.
Receive anointing to analyze spiritual matters.
I receive.
Because we who are spiritual, we can evaluate all things, but we ourselves cannot be evaluated.
Uh-huh. Amen. Uh-huh. Amen.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao uliota, uliwacha sigara alafu unaota hiyo roho, unaambiwa ya kwamba hata kama uliwacha kimwili, hiyo roho iko ndani yako.
Uh-huh.
Na sometimes unaweza kosa kukunywa sigara kabisa, lakini hiyo roho itaingia watoto wako.
Uh-huh.
Hii ni madhabahu.
Uh-huh.
Tumoja aseme amina. Kwa hivyo njia nzuri ya wewe ambao umeandika hiyo, enda utolee hiyo kitu sadaka.
Amina. Amen.
Useme nimetoa sadaka ya separation.
Amen.
Kuna sadaka inaitangwa ya separation.
Amen.
Unasema ya kwamba hiyo kitu isiwahi kuja kwangu tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ni the same tu na maybe ulikuwa na rafiki. Ninajaribu kuongezea kwa sababu ya hiyo ndoto, maana is very important, ni vile ameleta pande hiyo, lakini najaribu kukufungua macho. Ulikuwa na rafiki na baadaye ukakuja kurealize ni mtu mbaya sana.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Unajua kuna mtu huwa unakuja una realize this person is very very bad person. Na kwa vyovyote vile hatuwezi tukakubaliana tena.
Amen.
Lakini kwa ndoto anatokea.
Uh-huh.
Unaambiwa ya kwamba toa sadaka inaitangwa ya separation.
Amen.
Ukitoa hiyo sadaka unamseparate kabisa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ninajua ninasaidia watu na hawataki kupiga makofi hapa.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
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 Number 7 ilikuwa dreaming with unknown people. Number 8, dreaming being arrested by police.
Amen.
Kuota ukiwa unashikwa na polisi, unaambiwa ya kwamba evil, evil spirits have dispatched to arrest you. Kuna maroho imetumwa ikushike mateka.
Uh-huh.
Believe me or not, kuna watu walikuwa wanakuja ibada leo, lakini wakatumiwa maroho ikawashika.
Amen.
Hawakufika leo.
Amen.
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 Walitoka wakikuja kwa ibada, wakafika kwa njia wakapigiwa simu. Amen. Ya kuwasumbua, wakirudi wakasema, time imeisha, nitaenda next Saturday.
Amen.
At the end of it, their message ilikuwa ndio hii, deliverance yao ilikuwa ndio hii, malaika wa Bwana alikuwa ametumwa leo, next Saturday watakuta malaika wa watu wengine.
Amen. Amen.
Kwa hivyo walitumiwa polisi ya kiroho.
Aha.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Walitumiwa polisi ikawakamata. Kwa hivyo unapoota kwa ndoto, unashikwa na polisi.
Aha. Aha. Aha.
Tukazile baba kumbe na polisi waambia ninawakemea nyinyi niliwaona kwa ndoto na sio hao. Ni maroho.
Amen. Amen.
Inua mikono yako, sema kila roho iliyotumwa kunikamatia maisha.
Kila roho iliyotumwa kunikamatia maisha.
Fire is on you now.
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 In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
I'm telling you, najua kuna mtu anasaidika sana.
Yes.
Number 9, seeing yourself in a desert.
Amen.
Kuota unaona unatembelea kwa mawe, hakuna kamuti hata ka green kako hapo, ni mawe tu mahali ambao ni pakavu kabisa. Unaambiwa kwamba spirit of drought is coming in your life. Na believe me or not, kuna watu wananipata saa hii. Shida yako si ati wewe si tajiri, lakini roho ya drought iko ndani yako.
Amen.
Hata ukatafuta namna gani, uliwekwa kwa anga ya ukame.
Amen.
Wewe ni mtu mzuri, unakaa vizuri, lakini ukame. Umewekwa katika ukame.
Aha.
Kwa hivyo kwa ndoto utaota unatembea kwa mawe, kwa mahali ambao hakuna kitu hata cha green, hakukai mvua. Unaenda unaona visima havina maji, mito haina maji, unatembea tu wewe, unatembea. Unaamuka asubuhi unasema, "Wow, thank you Jesus, at least siko huko." Lakini kiroho uko wapi?
Huko.
Niwezi kwa no maota mekanito si ndio tuko mamo kama yase. Wow, thank you Jesus, at least nimeona siku nimekufa nimeamuka. Na anaendelea hivi akifikiri si kitu kubwa, at the end of it ile kitu inamkamata. Kwa hivyo ukiota unatembea jangwani, unaambiwa, unaweza kuwa ni mwanafunzi wa shule, unaota ukiwa jangwani, unaambiwa ya kwamba masomo haingii kabisa.
Uh-huh. Amen.
Umeingizwa katika jangwa.
Aha.
Amen. Na ni vizuri wale wazazi mnanipata, msikize watoto wenu sometimes wanapoota.
Amen.
Ni vizuri waulizange mnaota namna gani, maana unaweza ukawasaidia.
Amen. Amen.
Sometimes tunapambu pesa kwa watoto wasome na wao washaonyeshwa kile kinawasumbua. Na kesi yao inahitaji tu akuja hapa apigwe tachi mbili, maisha ibadilike.
Aha. Amen. Amen.
Ay.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie leo utapigwa touch.
Leo utapigwa touch.
Mwambie ula papa papa papa.
Hola papa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nakwambia hii message hii watu wengi wanahangaika, wangeisikia wangefunguliwa.
Amen.
Watu wengi wanapitia mashida, wangekubali kusikiza Meshack tu wangefunguliwa kabisa.
Amen.
Maana licha ya kwamba huwa ninaombea watu, nina maufunuo yanaweza yakasaidia watu.
Amen.
Nina maujumbe ambao it is a practical message.
Aha.
It is not just a theory message.
Amen.
Ni mambo ambao watu wanapitia.
Amen.
Na wanajua ndani yao wanasaidika.
Aha.
Kama unanipata siku ya leo, ninatangaza kiangazi inakwisha.
Amen. Amen.
Kiangazi inakwisha.
Amen.
Kiangazi inakwisha.
Amen.
Today is the end of every demonic drought.
Amen.
Financially, maritally, socially, economically, technically, wherever you are, I decree and declare today is the end of every demonic drought.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ukipiga makofi kamata neema.
Hallelujah.
Nasema ukiandika kwa Facebook I receive, kamata neema.
I receive.
Ukituma ujumbe mfupi wa I receive, kamata neema.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Wangapi wanaamini kiangazi inakwisha?
Inaamini.
Kiangazi ya pesa inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi ya kutolewa inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi ya kutochombewa inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi ya kihuduma inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi ya kwenda ya kutoendelea kibiashara inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi ya kutopata watoto inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi inakwisha.
Inakwisha.
Sianze kusema kiangazi potea, potea, potea.
Kiangazi potea, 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 Kiangazi potea, potea, potea.
Potea, potea, potea. Kiangazi potea. Hapo nyumbani anza kuomba hiyo maombi. Kwa social media ambia kiangazi potea, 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 potea.
Kiangazi potea, potea,
Mwambie akuachilie. Mwambie akuachilie. Mwambie akuachilie. Mwambie kiangazi niwachilie.
Kiangazi
Niwachilie. Toka kwa anga. Toka kwa anga. Toka kwa anga. Niwachilie. Achilia watoto. Achilia masomo yao. Achilia anga.
Achilia.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Number 10, dreaming seeing a baby snatched. Kuota na mtoto anachukuliwa kwa mikono yako.
Amen.
Dreaming with a baby snatched, being snatched from you.
Uh-huh.
It means something very, very important. Utakuwa umeishika hivi na iende.
Amen.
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 Na ni kitu inaweza kuwa inaingia saa hii. Hiyo baby inaweza kuwa inamaanisha shamba yako, plot yako uko nayo mahali fulani. Utakaa miaka 10. Usikie serikali imesema barabara inapitia hapa na saa hii serikali haina pesa. Kuna watu Nairobi wanakanyangia kwa hivyo, amen.
Mm-hmm.
Wamekuwa na plot yao tu nzuri, wanaingiza pesa. From nowhere. Unasikia parliament imesema ya kwamba ati barabara ipitie hapo. Alafu serikali inasema hatuna pesa. Hata serikali inasema wale waliwauzia hiyo shamba walikuwa wamenyakua. Wewe huna habari, uko mpaka na matitle deed. Wanangi watu wako na matitle deed wanakanyangiwa mashamba.
Mm-hmm.
Wanaenda kwa mpaka wanaenda kwa serikali wanasema hii title deed ilitoka kwenu. Wanaambiwa hatuwajui kabisa. Waliota wanaibiwa mtoto.
Mm-hmm.
Amen. Na sababu wewe ni mwanaume, haukuona kitu ya maana, ulikuwa unashika kama mtoto kadogo tu kanalia kakaibiwa.
Amen.
Na sababu wewe uzaangi, wewe ni mwanaume, unasema iende. Ama uko na watoto wako, unaamuka asubuhi unakuta watoto wako wakiwa wanne wako hapo, unasema as long as hakuna mmoja ameibiwa ninawaona. Hiyo ndoto haina maana. We utakaa siku moja utaibiwa kitu ya maana sana.
Amen.
Naomba katika jina la Yesu, wanaopanga kukuibia vitu vyako watakamatwa leo in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Number 11, dreaming light going off. Unaota taa zinapotea. Kulikuwa na mwangaza alafu ama jua inazimika. Unaambiwa ya kwamba number 1, maombi yako inazimwa.
Amen.
Watu wengi wale saa hii hawawezi omba, waliota taa zinazimika ama wanatembea sehemu kuna giza. Taa ziko tu lakini hazitoi mwangaza.
Amen.
Wanaambiwa ya kwamba maombi yako inaenda chini. Kwa hivyo maintercessor wengi huwa wanaota hivyo.
Amen.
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 Maintercessor maombi ikienda chini wanaonanga taa zinaenda chini.
Amen.
Sema leo taa zinawaka.
Leo taa zinawaka.
Sinaombea watu saba taa ya maombi iwake.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Dreaming eating in the dream. Dreaming eating in the dream inamaanisha ya kwamba kuna magonjwa inaingizwa katika mwili wako.
Amen.
Especially ukikula nyama ama ukiona unakunywa kunywa vitu ambao uelewi. Unaambiwa kuna magonjwa mingi yale sugu. All demonic sicknesses. Remember kuna magonjwa ambayo it is not demonic. Kwa mfano siku ya leo ukiamua kusema ya kwamba utakulanga mchele peke yake, utapatwa na ugonjwa unaitwa marasmus.
Amen.
Hiyo ni ugonjwa lakini si pepo, ni wewe ulijiingizia.
Amen.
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 Lakini kuna magonjwa demonic, unakula vizuri, unakaa vizuri, lakini over suddenly kitu tu kiugonjwa kinaanza kukusumbua. Iliingia watu ukikula kwa ndoto. Ndoto zote ukikula kuna kitu kimefichwa ndani ya hiyo ndoto. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kama ukiamka asubuhi kama hautaomba uikanushe, na ikirudia tena ukimbia kwa madhabahu uweke sadaka hapa, utakaa miaka 10, miaka 20, utasikia ni kama mahali panakusumbua uende hospitali, waambiwe hapa kuna kitu ambao tumeona ni mbaya, inastahili iende Kenyatta. Ukifika Kenyatta watakwambia hata hiyo mashine yenyewe ya kupima hii kitu hatuna, enda India. Ni kitu kidogo ulikiona hapa. Watu wangu, Hosea 4:6, watu wangu huangamia kwa kutokujua.
Amen.
Sasa utakataa, utasema sina pesa, nini itachangwa, haikutosha. At the end of it you will die.
Uh-huh.
Umekufa kwa nini? Because haukupata mhubiri wa kukufungua hali ya ndoto.
Amen. Amen.
Nikwati mundu onthe mbithukiisye.
Amen.
Mawasungu wetanala metawa cancer, diabetes, blood pressure, sindu cia ukusumbua miaka yonthe.
Aha. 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 Aha.
Mtu yeyote ananisikia leo, mtu yeyote ananipata leo, akuwa ni kwa redio, akuwa ni kwa Facebook, akuwa ni kwa YouTube, akuwa ananipata nje ya kanisa, hiyo magonjwa haitakuja kwako tena.
Amen. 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 Amen.
Nasema hiyo magonjwa tunayochoma, hiyo maroho tunayochoma, hiyo maroho tunayochoma.
Fire. Fire. Fire.
Mahali uliposema fire, mahali uliposema fire, diabetes, cancer, fibroid, blood pressure, kila magonjwa teketea, tuachilie, tuachilie in the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Fire. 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 Jesus. Hallelujah.
Wacha nikupatie kitu kimoja najua hujui. Mwili wako imewekwa kitu inaitangwa healing mechanism.
Amen.
Mwili yako inajiponyanga yenyewe. Amen.
Amen. Amen.
Ndio maana unaweza ona uko na kidonda, ulikata ama ulijikata ama uligongwa mahali fulani.
Alafu yenyewe unaona inapoa yenyewe. Have you ever seen that?
Amen. Yes.
Mwili wako is very, very funny, especially you people who are born again.
Amen.
The body that we have, it has healing mechanism.
Amen.
Niwisi waula muthuku kupi ona corona tena mbauka, waula muthuku kupi wita wa ikua.
Amen.
Lakini wa ukwata wana ikua na ndopo wawe weka. Onangi mwawaiye corona ba mara zaidi ya 20.
Amen.
Upo ukwa uboete tu na
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Angi ba mwaite corona zaidi ya mara yana.
Amen.
Lakini undu ikukwata undu yenda ndo mana.
Amen.
No ndo acha mili yetu iko na healing mechanism.
Amen.
Kwa hivyo ugonjwa yeyote inaingia katika mwili wako, iwe si ya kimapepo ama ndoto, inastahili kuponywa na mwili itself.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua ufunuo hii ukipata, kila ugonjwa itakuja kwako, utaamurisha mwili iondoe na mwili itatoa.
Aha. Amen. Amen. Amen.
Gusa mwili wako, sema my Father, my God, I command my body to take away every sickness and disease in the name of Jesus.
My Father, my God, I command my body to take away every sickness and disease in the name of Jesus.
Kama unaamini sema yes Lord. Na ndio Biblia inasema ya kwamba we will lay hands to the sick.
Yes, Lord.
Hii miili yetu tu itagusa wengine na hii miili itaponya watu.
Amen. Amen.
We will lay hands to the sick and the sick will be healed.
Amen. Amen.
Kwa hivyo that means when you are sick, because the Bible says we will lay hands to the sick and the sick will recover. That means if I am sick and I use the same same hands and I lay them on me, I will be healed.
Amen. Amen.
Na Biblia haisemi kuomba, inasema tutawekelea wagonjwa mikono na watapona. Si ujiwekelee mikono, sema nimepona.
Amen. Nimepona.
Sema nimepona. Si upigie Yesu makofi mazuri.
Nimepona. Hallelujah.
Oh my, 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 my God. Lastly, ndio tutoke kwa radio na kwa social media. Ukiomba, ukiota ukiwa you are swimming in the sea. Unaota una swim in the sea, unaambiwa kwamba umerushiwa maroho. Kuna mapepo inaitangwa mapepo ya baharini, inaitangwa majini.
Uh-huh.
Kuna mapepo ya nchi kavu na kuna mapepo ya angani.
Amen.
Kwa hivyo inategemeanga mtu amerushiwa mapepo ya aina gani.
Amen.
Kwa hivyo ukiota ukiwa baharini, utaota, I mean, utakuwa unaambiwa kwamba umerushiwa maroho ya majini.
Amen.
Tumoja asema amina.
Amina.
Ukiota ukiwa unalia kwa ndoto, unaambiwa ya kwamba kuna there is an arrow of tragedy. Kuna accident imetumwa kwako.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Pia ukiota in the dream, unaota ya kwamba unainvolviwa na accident, uko kwa accident, uko kwa gari, gari imepata accident, watu wamekufa lakini wewe hukukufa. Usiamke asubuhi unapiga piga makofi unasema haleluya Mungu umenisaidia. Wewe unatumika. Hiyo ndoto huwa inamaanisha wewe ndio ulitumika kuwaua.
Amen. Amen.
Haleluya. Ati unaota ukiwa hospitali, watu wote wamekufa, wewe ndio umetoka ukiwa mzima.
Amen.
Unapiga piga kifua hivi, thank you Jesus. Wow. Unaona vile Bwana amenitoa. Majaribu yalikuwa mengi lakini akainua kiwango. Si kiwango imeinuliwa. Unaambiwa ya kwamba unatumika kuua watu.
Amen.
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 Na kwa hivyo njia nzuri ni utafute mtu akukomboe, maana roho yako inatumika.
Amen.
Hautatumika tena in Jesus name.
Amen.
Nasema hautatumika tena in Jesus name.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ukiota ukiwa uchi, hauna manguo, unaambiwa ya kwamba kuna kitu ambao utafanya kikuwekea aibu ambao hutawahi jitoa hapo.
Amen.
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 Kuna watu hapa kuna watu waliwekwa aibu kiasi ya kwamba wona kibeti chu ulilikana kindu cha nthoni cha weti.
Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Ukiona huyo mwanaume unakumbuka kitu ya aibu.
Uh-huh.
Amen. Kwa sababu gani?
Amen.
Waliota wakiwa uchi.
Uh-huh.
Amen. Do you know hata leo hii ukawekelewa, to assume haukufanya, wale wanaume wako hapa ama wanawake, to assume hukufanya kitu lakini ukawekelewa ulikuwa una rape.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Yaani ulikuwa una rape tu. Yaani hiyo kitu haitawahi toka kwa mawazo ya watu.
Uh-huh.
Ona wanena hata nisiombe.
Amen.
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 Kuna mama moja juzi, sijui ni ukweli lakini alikuwa kotini. Amerape kijana wa standard 2. Mama, ni kwa thukie nthino ya andu athuku muno. Ti undu mona amekite ngwana kona magileti yo. Asema ni kamwana, asema ni kamwana ni kesi ya kotini, tinye ni kesi ya kotini, iko kwa koti. Mama amerape mtoto, si mtoto yake, amerape mtoto. Sasa huyo mama hata akakuwa pastor. Hata atakuwa anasema huyu pastor anahubiri vizuri lakini unakumbuka ule pastor alikuwa amerape kama mtoto, ndio huyu. Lakini anahubiri vizuri, tuna receive, lakini alikuwa alirape kama mtoto. Unajua kwa ndoto aliota akiwa uchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna wanaume Inaweza kuwa ni ya kweli ama si ya kweli.
Amen.
Mimi siko hapo nijue ni kweli ama si kweli, na kufundisha vile hiyo roho inaingianga huyo mtu.
Aha. Aha. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hiyo ilipoingia, aliota akiwa hivyo. Alafu unaonanga hizo story, sijui kama umeona hizo story ambazo zinatembeanga kama moto.
Aha.
Yaani ilifanyika Kathekani lakini inajulikana kila mahali.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaenda kule Subati, ye Kibumbu, unajua story za Kathekani.
Aha.
Unaenda Kitui, unajua story za Kathekani.
Aha.
Hiyo story inatembea, huyo mtu aliota akiwa uchi.
Amen.
Inaitangwa kitendo cha kuaibika.
Amen.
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 Sema Bwana Yesu, kila roho ya aibu toka kabisa.
Bwana Yesu, kia roho ya aibu toa kabisa.
Nakwambia leo hizo vitu vyote unasikia nikifundisha hapa.
Amen.
Hizi kesi ziko hapo, utasikia watu wakifunguliwa.
Amen.
Hiyo maroho itakuwa inasema vile ilitumwa kufanya, vile iliingia kwa ndoto na purpose yake hapo.
Amen. Amen.
Si useme leo nakombolewa.
Leo nakombolewa.
Ukiota unapoteza documents, unaambiwa ya kwamba the documents you have, they have no power.
Amen.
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 Ukiota unapoteza, unaweza ota unapoteza gari, unapoteza shamba, unapoteza document ni yako, unapoteza biashara.
Aha. Aha.
Unaambiwa ya kwamba hiyo roho tumechukua. Kwa hivyo at the end of it hiyo kitu itatoka. Kuna watu wengi wako hapa, wako kwa ndoa, lakini roho ya ndoa ilitoka.
Amen.
So at the end of it utakaa miaka 6 7 kama hutakombolewa, hiyo kitu ikatae kuenda.
Amen.
Maana hiyo roho ilienda.
Amen. Amen.
Ndio unaonanga mtu alikuwa na pikipiki inafika mahali anauza.
Aha.
Haikufika automatically, aliota siku moja mahali ameweka pikipiki akakuta hakuna.
Amen.
Akaamuka asubuhi akaiona tu hapo akasema, ha, thank God at least haikuwa imeenda. Hajui kama kiroho, maana hii dunia nimekuambia ni photocopy.
Amen.
Wewe uko kwa redio, tuko karibu kuomba. Sijui unataka nikuombee nini? Tuma ujumbe katika hiyo namba 0723 365 099. Tuko karibu kuomba online in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sema, my Father, my God, walioniibia mali yangu leo tunawakamata katika jina la Yesu.
My Father, my God, walioniibia mali yangu leo tunawakamata katika jina la Yesu.
Kiilu Meshack ni jina langu. Kumbuka next coming week, Friday, Saturday and Sunday, itakuwa ni operation ya kufungua pesa. Sema pesa.
Amen. Pesa.
Na nimesema ya kwamba kuja na kila noti ya Kenya, noti ya 50, 100, 200, 500, 1000. Step them.
Amen.
Tutakuwa tunaomba na hizo noti.
Amen.
Sitakutafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema sitakutafuta katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Lakini kesho tutakuwa na ibada nzito sana hapa asubuhi kuanzia mida ya saa 2:30 tutakuwa tukaendelea na ujumbe hii ujumbe ya dreams, mambo ya ndoto. And I'm telling you, kama unasikia ninakuongelesha, ujue ya kwamba chances hizi naongea, opportunity hizi unazipata hazipatikani kila mahali.
Amen.
Unaweza kuwa leo na kesho ndio siku yako ya ukombozi. Kuja hapa wewe na watoto wako na nyumba yako, maana kesho tutakuwa tukifungua watu katika jina la Yesu. Sema watu lazima wakombolewe.
Watu lazima wakombolewe.
Basi kama uko hapo na hujaokoka, ningependa kwanza umkabidhi maisha yako Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka, nitakutumikia, nifungue mwili na unifungue roho, in Jesus name.
Leo nimeokoka, nitakutumikia, nifungue mwili na nifungue roho. In Jesus name.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 2, nataka umtolee Mungu sadaka. Sadaka ya kumwambia ya kwamba Mungu, leo tunatoa sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ni ya kukanusha ndoto zile mbaya, na sadaka ya pili ni ya kupokea zile ndoto nzuri.
Amen. Amen.
Maana kuna maroho lazima tutenganishwe nayo leo.
Amen.
Tuiambie ya kwamba hautatuona tena, na tumeinua sadaka kwa madhabahu.
Amen.
Na tutatoa sadaka ya pili ambao ni kusema ya kwamba hiyo gari niliota nayo, hiyo roho inazalika kwangu leo.
Amen. Aha. Amen.
Hiyo harusi niliota nayo inazalika kwangu leo.
Amen. Amen.
Hiyo pesa niliziona nikiwa nazo milioni 5, maana ninajua iko kwa anga, leo ninaizalisha kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo leo tunatolea Mungu sadaka ngapi?
Amen. Mbili.
Sadaka mbili. And I'm telling you, ninataka uangalie maisha yako the coming 7 days. You will see a lot of change.
Amen. Amen.
Naongea na wale wanapiga piga makofi. You will see a lot of change in Jesus name.
Hallelujah. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo kama uko hapo kwa nyumbani na unataka kutuma sadaka yako ni 0723 365 099. Yes. Katika jina la Yesu. Acha tuombee hawa wako kwa redio Wote wale mmetuma message zenu na sadaka zenu mnaendelea kutuma. Baba, katika jina la Yesu, pamoja na social media, ninaombea watazamaji na wasikilizaji wetu kwa redio na social media. Mungu, nimeongea na watu wako kwa njia ya kipekee, na ninajua kabisa kuna mtu mahali alikuwa ananisikiza, amenitegea na umeongea na yeye kwa njia ya kipekee. Basi siku ya leo ninakemea kila pepo iliyoingililia kwa ndoto. Leo ninakamata mashetani yaliyoingililia kwa ndoto, yanayomsumbua na yalipata platform ya ndoto, yaliweka madhabahu kwa ndoto, yanamuhangaisha kwa ndoto. Nyinyi mashetani mlio kwa ndoto, ninawachemusha na moto, ninawatumia moto. Magonjwa yaliingia kwa ndoto, kisirani iliingia kwa ndoto, kuhangaika iliingia kwa ndoto, kukataliwa iliingia kwa ndoto, umasikini uliingia kwa ndoto. I command you now, diabetes, blood pressure, cancer, fibroid, barrenness, wherever you are, I command you, come out, come out, come out in the name of Jesus. My Father, my God, nimeamurisha watu wako wale umenituma kwao watoe sadaka mbili. Sadaka moja ni ya kukanzwa ndoto zile mbaya zote. Sadaka ya pili ni ya kufungulisha ndoto nzuri uliowapatia na wakawacha zikaingia huko huko, zikakosa kufanya kazi kwao. Wote wanaotoa hizo sadaka, Mungu wa majeshi, within 7 days they will have a testimony. They will have a miracle. They will have a moving testimony.
Amen.
I decree on this altar, something powerful is going to happen in their life.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
I bless you in Jesus' mighty name. Somebody say amen.
Amen.
God bless you so much. Kiilu Meshack ni jina langu, na hapa kunaitwa Kings Love Ministry Kathekani. Kesho tutafuta mtu yeyote wa pikipiki, mwambie kuleta Kings Love Ministry Kathekani. Maisha yako haitakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo. Niletee watu wote wagonjwa, vipofu, watu wasiosikia, viwete, leta mtu yeyote. Just wewe leta tu, utaona katika jina la Yesu. God bless you so much in Jesus' mighty name. Nawapenda sana.
Amen.
Pigie watazamaji wetu, wasikilizaji wetu.
Hallelujah.
Tunaporudi moja kwa moja katika Radio Mang'elete.
0723 365 099. Yote mwakaribishwa. Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 Days of Major Healing and Deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Yote mwakaribishwa. Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 Days of Major Healing and Deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365099. Nyote mwakaribishwa.